So wewe pesa nyingi ushaiona imechangiwa kwa life ilikuwa ngapi?
Funguka akili.
Mbona mnatokea saa hizi? Mbona mkutokea that time wenye ulikuwa una work na hawa basi?
Okay. Alipatia fan mimba. Huyu fan alikuwa mfanyakazi wa nyumba na alikuwa anatoka Uganda. Anaitwa Jackie Brown hivi, anakuwa kwa nini mingi sana kwa chat. Naweza mpigia saa hii. Pia yeye nikimpigia story atakupatia.
Ndo akamuoa
Hata mimi kuna pesa nilimtumia, naweza kuonyesha hapa.
Ah, kumtumia alimtumia 1000 aende Uganda. 1000 inafika Uganda. Malaika.
Malaika.
Malaika amelala na Fred. Anawaambia Fred si DCI, nyinyi hamsikii. Wamelala wamenyambiana kwa blanketi wenye msikia nani ya Watchdog akisema. Nasikia. Wamelala pamoja wameonana visusu. Hayuko mbali.
Juzi tunataka evidence by the way, in fact tunataka tuone evidence ndio tuaminia nyinyi mlipo. Tunataka tuone Director Lee ameleta evidence, hii ndio ilifanyika, huyu amejiongea, huyu amejiongea. Unaona? Ndio at least yes, kama hata kama mnajaribu kusave watu kukoniwa, but watu wanataka kuprove the point. Tunajua huyu alikuwa kwa hii kipindi ikafanyika, basi amekuja akatuelezea yenyewe ilifanyika hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi niko hapa, kwa sababu kuna watu wenye wanauawanga.
I'm a victim. Very true. Na mimi nimefanya kazi na Senior Dave, nimefanya kazi na, by the way, watu hawajui nishaifanya kazi na Pastor Show.
Pastor, ai wewe wacha bana.
Pastor Show nimefanya naye kazi. Kuna mpaka video.
Hello guys, welcome to my YouTube channel BIGY TV. Kama wewe ni mgeni subscribe, chai ni moto. Na mmesema nyinyi wenyewe nikuje nitafute Director Lee. Tusikie hii mambo ni ukweli. Yaani Director Lee, wewe na Malaika wa Norway na nani mwingine Miriam na Watchdog. Mumeamua hii chai tutaikunywa mpaka tushibe.
Sijui hata mbona tunakunywa soda. Na tena ni baridi. Chai ni moto, unatuletea soda baridi.
Eh?
Lakini tutakunywa tu soda tupoeshe chai moto.
Kwanza nikianza nani Director Lee, welcome, karibu sana ndani ya BIGY TV. Kwa wale unajua kuna mafans maybe wakujui ndio wanakuona the first time, so unaweza waambia wewe ni nani, tukisonga polepole.
Okay guys, najua karibu nimeambiwa tena welcome to my YouTube channel. Okay guys, karibuni sana. I'm no one but Director Lee. The only Director Lee Kenya. Hakuna Director Lee mwingine. Ni mimi tu peke yangu.
Ni wewe peke yako ndo unaitwa Director Lee.
Hata ukisearch YouTube tunaweza enda tu search, hakuna director mwingine. It's just me. Na mimi nimefanya kazi na Senior Dave, nimefanya kazi na, by the way, watu hawajui nishaifanya kazi na Pastor Show.
Pastor, ai wewe wacha bana.
Pastor Show nimefanya naye kazi. Kuna mpaka video, kuna video yangu kwa Pastor Show nikisanitiziwa.
Pastor Show ushaifanya kazi naye ukiwa ukisanitiziwa ama ukiwa director?
Naweza kuonesha nishaifanya kazi nikimtafutia watu wa kushoot.
Hey.
Nasikia? So hii kitu, hii field tulianza kitambo.
Na sasa
Maget.
Na sasa nikuulize, nani mlipatania wapi kwanza?
Aha.
Unajua watu wengi wamekuja kukujulia kwa True K.
Senior Dave.
Kwa True K kidogo kidogo na kwa Senior Dave.
True K, True K tulipatana na yeye ile time tulienda kwao Ukambani.
Hiyo wakati alikuwa amepotea.
Amepotea ile kupotea hiyo. Kupotea, unaelewa akipotea anakuwa amejipoteza.
Mi siwezi amini na siwezi prove hiyo kwa sababu wewe ndio umekuwa kwa hiyo sekta, wewe ndio umekuja kutuambia hapa, oh, mara wana act, mara wanaibia wa Kenya.
Aha. Aha.
So si tulitaka tu tujue wewe kwanza ulipatana aje na True K? So mlipatania huko Ukambani.
Ya True K hatukupatania Ukambani. True K amekuja kwa studio ya Senior Dave ambayo iko hapa Kiganjo. Nimekuonyesha mahali iko.
By the way guys, leo niko Kiganjo kwenyewe hapa hivi.
Hata hujawaambia ya
Nimekuja mpaka kwa huyu msee. Kumbe ni mtrue. Nilidhani atanipeleka kombo kombo anatudanganya, oh anaishi hapa na si hapa. Sasa hizi niko Kiganjo.
Ya, na nimemleta place fit yenye tunaweza tulia. Nimeona, by the way, before I start this story, I want to address someone here. Anaitwa Mazuri. Sijui kama unamjua.
Mazuri namuonaona.
Kuna hii comment hapa, mfano ameniambia amecomment kwa video nilitoa ya Mazuri ameenda kuokoa mtu fake. Ameenda mission fake ya kuokoa DCI Jackie, DCI fake. DCI fake ameenda kuokoa DCI fake na content creator. So nikawaundia video. Then kuna fan amesema hapa alipigia Mazuri simu akimuuliza penye niko. Mazuri anamwambia nilirudi kwa ugaidi.
Hatueni gaidi.
Mimi ni gaidi. Eh?
Mazuri sasa anaambia fans wewe ulirudi kwa ugaidi ajui mali huko.
Mimi nirudi. Yeah, because tuliachana, nilimwambia vitu anafanya. Naweza kuwekea record. Nilimwambia Mazuri, whatever you're doing. Nani ananini huko? Kwa hiyo unaweza, okay. Sawa sawa, achana nao. So niliambia Mazuri, whatever you are doing haiambatani na mimi.
Lakini kwa nini? Unajua kuna swali nimeona watu wengi wanauliza kwa ma comment section zote, maana mko wengi wenye mmeanza ku expose kina Senior Dave na 2K. Mbona mnatokea saa hizi? Mbona mkutokea that time wenye ulikuwa una work na hawa basi?
Okay. Nilijaribu ku I had a channel, a very good channel. Ilikuwa imegrow. Nilikuwa na fans wengi sana. Nilikuwa naweka video inakula 15K, ilikuwa inaelekea. But ilikuja ikaakiwa na ika disappear hivyo. Niliamka asubuhi nikapata sina channel.
Ai.
Unaona? So hiyo channel nilikuwa nimeweka video zangu mingi, nikienda mpaka kwa DMK. Nikijaribu kuambia watu Senior Dave is acting. They never believed me.
So do you think ni hao ndo wako behind hacking your channel?
Wakanitusi, Siwezi sema because nilijaribu kufuatilia mpaka hiyo channel sikuwahi ipata. Nikienda email ya hiyo email iko kwa hii simu yangu, but ukienda inakwambia channel not found. Unaona? So siwezi sema.
Lakini mbona mnajitokeza saa hizi mbaya? Unajua watu wanaona ni kama after mlikosana, unajua sasa wewe na huyu anaitwa nani? Malaika wa Norway. Kuna venye relationship yenyu na nani ilipotea. Unaona mliachana.
Okay.
So wana think saa hizi ni kama ndo umeamua kuexpose ama kutoa maneno ya uongo ili tu kuharibia jina ya uongo ili kuharibia jina.
Rudia hapo maneno ya? Let me say, sijui kama nimetembea na Bible, mimi hutembea na Bible by the way. Naweza inua mikono niseme, Mungu, maneno yenye nitasema hapa ni ya ukweli na ukweli mtupu. Unaona?
Hizo ni mafan.
I don't know who is that, is a new number. Acha ngoje kwanza atajua, ataona. Mwenye unapiga utaochi video juu tulikuwa tunarekodi video. Sasa Senior Dave in short, acting si mbaya na ana act.
Kuact na act.
Kuact ana act, of which is not bad. Ana create employment because hao watu wanalipwa. Unaona? Those people are paid, that's the first thing.
Watu wana act pale wanalipwa.
Wanalipwa. Hata ukienda hapo kwa studio useme unataka kuact and they don't know you, they'll give you a character.
Wanalipa mtu pesa ngapi ama wanakulipa kulingana na character?
Kulingana na character, unaweza kuwa main character mpaka ubonde useme unataka dhao mbili.
Na utapewa hiyo dhao mbili.
Because Bravo analipwa pesa ngapi? Bravo na haitwi Bravo, Bravo ni jina ya nini? Ya kipindi. Mafi ngumu ni jina ya kipindi.
Analipwa almost 2000.
Because wasipokulipa 2000, so utakuwa wameharibu hiyo kipindi, unga itaisha. Sasa lazima wakulipe hiyo 2000 ndio kipindi iendelee. Unaweza bond useme I want 2000 shillings.
Na sasa ni hao watu sasa kila mtu analipwa, tuseme kuna mwenye alipwa pesa chini ni ngapi kuact hivyo?
Punch.
Punch kwa video ama daily?
Per video. Not per video. Daily. Huyu jamaa anafanyisha watu kazi. Unaona hiyo vita wanapigananga huko. Hiyo watu wanafanyisha huwezi na ni siku mzima. Wamama wanaliaga hapo.
Oh, mnashinda pale siku mzima.
Yeah. Kama ni director unatoka hapo umechoka.
Sasa wacha nikuulize. Juu hapa niko hapa kwa sauti ya mwananchi, kwa sauti ya team comment section. Sasa tuko hapo, kitu yote tulitaka kumuuliza tutamuuliza leo tu feel venye ni kama ameijibu. Sasa nikuulize, Hawa watu wanapoact hivyo, tuseme nimeact, nimepatwa na shida, nimechangiwa hiyo pesa, mshahara yangu itaongezeka. Kama nilikuwa nalipwa hiyo 500, ndaongezewa ifike more than that. Kama nimechangiwa tuseme 100,000, ndapewa hiyo 100 ama 90.
Huwezi pewa 90. Si wewe ndio main character umechanga. Si kuna director hapo nyuma ya kamera. Si for example DCI fake ako hapo na uniform ilinunuliwa kwa Mbato fake.
DCI fake ni nani?
Tunaongelea nani? Tunaongelea Fred. Anthony, hata haitwi Fred, anaitwa Anthony.
Redin DCI fake ni fake fake, hana kitambulisho yoyote ya nini.
Fred. Hakuna kitambulisho na kama ako naye akuja anishike.
Wewe wacha na si siku ile mkienda Tanzania, mlikuwa mnaenda wapi? Zanzibar.
Zanzibar mimi sikuwa.
Lakini ulikuwa unachangisha.
Ha?
Ulikuwa unachangisha hiyo siku.
Mimi sijawahi changisha. I only kitu nilisema pale, Malaika ndiye alikuwa anachangisha. Unaona? I never said support. I never kwa video zangu sikuwahi ingia nikasema support hawa watu waende mission. I never, mimi nilikuwa na watch hivi nasema we watu wanaibiwa. Now because these people you can't beat them. Because if you try to beat them, if you are kama ni content creator mdogo, they'll do whatever they can wakuweke chini. Unasikia? Mimi nakwambia niliamka nikapata channel yangu haiko. I don't know how it went about. Na remember nilikuwa editor wa Senior Dave. Nilikuwa manager wake, moderator wake, alikuwa like channel yake ilikuwa linked kwa nini yangu. But sitaki kusema ni yeye alihusika because Hiyo anaweza nisue ama anaweza, because sina evidence. But kitu haizi nisue hata niseme mara 100. This guy is acting na fake DCIs, fake people. Mombasa was fake, sijui Malindi kuarestiwa ilikuwa fake. All those people are actors.
Yote ilikuwa uongo.
Hakuna kitu cha ukweli hapo.
Nyinyi watu mtatuchanganya hii mwaka.
Hakuna. Okay, si kuchanganywa, mnaambiwa ni acting. Acting si mbaya. Mahali penye wanakuja wanakosa ni kulaghai mafans, mafans wanatutafuta sisi wenye tumekuwa nao, wanaanza kutuambia tuambieni ukweli, tuambieni ukweli.
Na sasa
Na again ukiambia ukweli wanakutusi comment section. Unashindwa sasa wanataka aje.
Sasa wewe the main reason yenye ulikaa hivi chini ukaamua wacha ukuje uexpose. Nini inakusukuma ama umelipwa?
Nikilipwa na nani sasa? Nani anaweza kulipa yeye ukuje?
Eh? Unajua kuna mtu anaweza kaa hivi aamue, hey, wacha nilipe huyu na huyu kwa sababu
Mi hata niko na fuliza.
walikuwa karibu nini, walikuwa karibu sana na hao watu, watu watawasikiza waongee wa nini na hao watu wasambaratika. So mjalipwa na mtu yoyote.
Wakina nani? Wakina nani wamelipwa? Like ukisema mmelipwa unamaanisha kina nani?
Wewe na Malaika wa Norway na huyu Miriam na kuna wengine wengine nimeona bado wanaongelea hizo story, oh ni kwake, oh sijui scam, ADMK, hawa Watchdog.
Nitasema tu DMK. These people wamekuwa wakiumia mioyo wakifeel. Unajua DMK amepigiwa simu ngapi? Because DMK kazi anafanya ni kama humanitarian. DMK amekuwa akionyesha maandamano venye watu wanaumia. DMK amekuwa akifollow up stories za watu. So watu wakiona hiyo content yake wanaona kama anaweza wasaidia, anaweza wasaidia. Second, Watchdog. Watchdog has been exposing, sisi ni Dave peke yake. Ana expose watu wangapi? Mpaka hawa forex trading wenye anibia watu. So pia hiyo mtasema ni uongo. Haya. Si tuende kwa umetaja nani mwingine? Malaika.
Malaika.
Malaika amelala na Fred. Anawaambia Fred si DCI, nyinyi hamsikii. Wamelala wamenyambiana kwa blanketi wenye msikia nani ya Watchdog akisema. Nasikia. Wamelala pamoja wameonana visusu.
Hey, hiyo mambo ilikuwa serious.
Wamelambana. Ni serious. Si ati ni kitu. Na let me tell you, the moment nani Fred alikuwa na Malaika, hakuwa anacheza kipindi. Hiyo mwezi yote hakuwa icheza kipindi kwa Senior Dave. Alikuwa anakuja hapa studio, anakaa hapo chini, anadanganya Malaika amekuja kazi. Kazi ilikuwa kwa kukaa hapa chini. Sasa Dave anamwambia cheza chini, usicheze kipindi. Unaweza choma. Juu hayuko kazi. Kama Fred ni DCI, kama Anthony ni DCI, akuje anishike, anajua penye mimi nakaa. By the way, mimi sifichangi mahali nakaa. Na niliwaambia if anything happens to me, mtajua niko na familia na niko na wazazi. Na siogopi.
Hauogopi, hauogopi, hauogopi hao watu wanaweza kunini, sababu hizi accusation natoa ni very sensitive, unajua, kwa sababu jana nilikusikia kuna part nilisikia kwa video yako.
Na wakuje. Namwagia watu unga.
Kwanza by the way unamwagia watu unga which ni mbaya sana kucheza na mali mtu anatoa unga, unaona, which tujui kama ni ukweli ama ni uongo, bado tunafuatilia.
Yes.
Secondly, kuna accusation unasema ziko very sensitive wenye mtu akisikia anashindwa, kwani ilifikia hapo? Kwa sababu nilisikia kwa part ya video yako jana ukisema story ya Jay, sijui alilala na nani akampea ukedi, mara sijui senior Dev alilala
Ah, si kuongelea ukedi, niliongelea kaswende.
Kaswende, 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 sorry.
Mi hupenda kuwa straightforward. Yeah.
So after hapo nikasikia umesema story ya Wambo na nini na senior Dev na Anita.
Na Senior Dave na Anita.
Kwanza mi naweza kuuliza tu kwa niaba, mi niko hapa kwa sababu ya watu wa ground. Anita na Senior Dave, kwa sababu mpaka sahii kuna watu wanaaminingi hao watu walikuwa wamekosana, mara walikuwa wajakosana, ilikuwa ni kipindi ya Anita na Senior Dave kuachana, ilikuwa ni kipindi hiyo wakati.
Anita na Senior Dave kuachana. Now this is the real story.
Hii ilikuwa real.
Kuachana ilikuwa real. How? How did it go went ama go about? Senior Dave alikuwa na secretary wake. Kuwa na secretary, Anita kama housewife, kama bibi, alisema wacha akuja atembelee Senior Dave studio, amletee food. Jamaa akapatwa akiwa uchi wa mnyama kwa mwanamke ambaye ni secretary. My sister, unajua hiyo uchungu ya mwanamke, eh? Hapo ndio sasa Anita kuwa anakanyaga hiyo studio, na Anita akaamua atoke aende kwao.
We.
Anita sasa alikuwa mashambani kwao, mliona akifunga maleso akiwa nyumbani kwao. And Senior Dave akapotea. Before apotee walikuwa washakosana. So akapoteanga, Akapoteanga na tukaenda akapatikana si Kinangop, alienda kwa Gatanga. I can even take you there. Na alipatikana tu, hata watch hiyo video nikuoneshe video ndio hii. Hapa ndio alipatikana msitu tulitembea hivi. I was there. Sasa niambia watu ni Kinangop. Yeah, mimi naweza aenda Kinangop aoneshe Kinangop penye alipatikana, mimi nikupeleke Gatanga.
Na ulikuwa hiyo part ya kutuambia, ya kutupea direction venye kumeenda.
Yeah, nilikuwa kwa hiyo part.
Sasa tunaona kuna kitu inaendelea hapo fiche. Either kuna grudge fulani mko naye nyinyi wawili.
Hakuna grudge, mimi sina grudge na senior mpaka namwambianga senior we act. Senior we communicate. Let me show you. Mimi sina grudge na senior. Kitu yenye ilinibo jana, group was formed. Hii group hakuna kuficha dhambi. Was formed jana.
Yeah, hakuna kuficha dhambi.
Naona mpaka sasa hii kuna watu wanaongea. Mpaka nimetagiwa huku niende. Ndio hii. Ndio hii have been tagged. Inafaa niingie kwa hii nini. But since tuko hapa na wewe, watu wanachat huku mbio sana bana.
Watu wako serious na hii exposing, hii kuexposiwa. Wanataka kujua real story.
Haya, mpaka mtu anauliza kwa hii group, unaweza wasomea? Soma hii message. Mtu anauliza aje?
Ati sasa kusema ukweli Dave ako na do.
Do.
Ni aje baba yake anaweza kuja live kupigania mia na akina Elvis na Tycoon. Mara wanalala nje, mara hawana food. Afadhali sasa Elvis akilia tunaweza elewa baba Dave eti hajakula siku 3. Mimi hapa nilisema hata kama acha kuchezea watu.
Unajua huyu si mimi nimeandika hii nini. Si unaona hawa ni mafans.
Hiyo group ni nani ameform?
Hii group unaweza ona Malaika ndio huyu.
Yeye ndo admin.
Yeye ndio admin, yeye ndio aliform. It was formed by this group was formed by who formed this group? Malaika. Ni Malaika aliform anyway.
Na iko na watu wengi, jana peke yake iko na around 2.
Sana to 30 to 28. So DMK favored na Malaika Amanya Media, you know, unajua Amanya Media. Watchdog ako kwa hii group. Senior Dev mwenyewe ndio huyu. Si ati tunaongea ati hayuko hapa. Senior Dev ako hapa. Wapi? Where is this SD?
Sasa nataka kusema this whole content creator ni mascript ama kuna wa ukweli?
Content. Ukweli, niambie wa kweli, nionyeshe wa kweli. Wewe unajua mgani wa kweli?
Mtu kama Mazuri sidhani kama anaweza script.
Haya, good.
Pastor Prince ni wa ukweli.
Pastor Prince, achana na pastor. Tusiende kwa pastor kwanza.
Pastor basi hata si tusiende kwa pastor, acha nikuulize swali. Hawa mapasta wote mmekuwa mkiwork na hawa. Kuna ule mama fulani alikuanga kwa OK, hiyo alikuwa anajiita nani? Unaona hivi Brown. Kuna Pastor Prince, kuna wengine mapasta wamework pale. Hawa ni ma real pastors ama pia bado ni watu tu wa ku stage manage?
Okay, najua mtu akifika mahali pa kuitwa pastor, kuna ethics anakwanga ameenda amesoma Bible school, amejifunza ethics za preachings, ethics za biblical and so on. So kuna ile unajua pia kuwa pastor si ati unakuwa pastor ati sasa wacha unajifanya pastor. Kuna kawito fulani. But now human being is a human being. Unajua pesa ina rule watu. Pesa ikirule watu, Pastor, let me use Pastor Prince because umemtaja. Pastor Prince nimekuwa naye kwa ground. Pastor Prince sijaiona akitoka akiitwa na mtu aenda achape content. Mtu wenyewe anaendanga hapo church. Nasikia kumtafuta. Pastor Prince ako na church. Unasikia venye huyu jamaa ameniambia ako na address. Penye unaweza mpata. Pastor Prince has the same address.
Yeye ako na kanisa.
Ako na kanisa, unaenda hapo. Now, wewe sasa ukienda kwa Pastor Prince umwambie, "Pastor, niko na shida, nataka unisaidie, but because niko na mafans wameona nikipitia hii shida. Naweza taka ni shoot video. Ukiniombea tafadhali na umuombe." Pastor anaweza kataa?
Hata kama ni mimi siwezi kataa kwa sababu mimi sioni any wrong hapo hivyo kwa sababu umeni approach na unataka ni fanye hiyo kitu.
Hawezi kataa. Yeah, because pia yeye ni pastor Na pia yeye ni pastor aibii mtu. Na pia in one way or the other atatambulika through your channel.
So in short wanatumia yeye, wanamuse.
Wanawatumia. Sasa I wanted you to bring that word. Pastor anatumika.
Anatumika vibaya.
Nimekuwa kwa pastor leo, nimemwambia pastor unatumika. Tumekuwa na yeye leo. Venye tunaongea saa hii nimetoka huko. Nimekuwa hapo, I had gone to see a friend of mine ako na CBO, charity organization. Alikuwa ameniita niende nifanye ka charity work pale. By the way, I do charity work na si lazima niambie watu wakuja wanisaidie.
Unaona hii simu niko nayo kidogo. I go record the videos na editia watu nawapatia. Because hii ni kazi Mungu amenipatia, unaona. Unajua unaweza dhani na kudanganya. Si umekuja ukanitafuta, nikakwambia niko somewhere, na ukaningoja.
Kaniambia uko mahali kidogo kama around 10 20 minutes.
Here are the videos nilikuwa na shoot. Alikuwa ameenda counseling na alifanya counseling. Let me show you where is these files. Hii mbona natafuta sana. Mimi simu yangu nayo inaisha moto. So here are the videos. Unaona video zangu za mwisho ndizo hizi. No? Tumeenda hii shule, tumetoka kufanya counseling. That's the school. That's the school.
Okay? Kusipokuwa na kuheshimiwa kwa haki za binadamu, there is no democracy. Okay?
I'm from this place.
Otherwise that
So hii video inafaa ni edit, niunde vizuri.
it might be the other way.
Niko na social handles zao, niwapostie.
Na kumbe God akikubless na kamera unaweza fanya kitu kubwa zaidi.
Yeah.
So una shoot na hiyo tu nini?
Na that's why hii simu tu yangu hii. Because kamera yangu iliharibika. I had a camera ikaharibika. Nilipata ka second hand but kakaharibika. So nilipatiana kwa fundi, fundi akaichokora, nilimwachia. So I'm planning nipate ka kamera kengine Mungu akinijalia. But in the meantime natumia hii simu yangu. So nilikuwa tulikuwa tunaongelea story ya Mazuri. Pastors wanatumika. Na pastors wengine kama inawaingia.
But wanajua hii kitu ni
Wanajua hii kitu ni uongo. DCI Tom, pastor anajua DCI Tom ako hapa ni Kiganjo anauza gas. Na si ati tusimuite DCI Tom huyo mtu wa kuuza gas. Kama Tom wewe ni DCI, will come look for me. Unishike unipeleke station yako. Hakuna DCI ananga station, bro. Usidanganywe DCI. Every DCI, mimi nimeongea na DCI wa Kiambiriria police post mwenye Njagi alisema kwa hapa, akaniambia unajua OB venye nakanga. Look at this Njagi's OB.
Niliona jana ukianalyze ni video last ukianalyze the real OB venye inakaa.
Yeah. Ushaiona OB imeandikwa na nini? Iko ready imeandikwa missing person. OB gani hiyo? Yenye imeandikwa in bold black ilikuwa ready.
Ati ni kama ina wanasema nini maposti inabandikwanga
Waganga.
ya missing person ama nini.
Sasa OB ishaandikwa missing person, alafu person mwenyewe anaandika jina. Alafu OB haina occurrence number, iko na number peke yake, haina occurrence number na date.
Hiyo 20 ilikuwa 22 ilikuwa.
22. Mimi mwenyewe nilipigia Njagi simu. Okay, ni venye si kurecord. I'm sorry mafans mtanisamea hapo. Si kurecord. Njagi nikamwambia, Njagi baba, naona umepotea. Tucheze kipindi. Njagi told me ako very busy but anatafuta wakati. Unaona? Anaweza jipanga kuje aniambie, akaniambia ako Nanyuki. Unajua nani wameenda Nanyuki? Walichanga pesa wakaenda Nanyuki. Sasa mimi I left that case nikaanza kuisoro kuinini na nilikuwa nimeambia Pastor Prince that I'm getting out of the content. Sitaki mambo ya content mimi. Sijui Pastor Prince akanusia nani, akanusia who is this guy Mazuri, because they went there.
Mazuri.
So Mazuri wakaplan na Njagi, sasa mimi nisi na wachunguza, ikakuwa waende wafanye hiyo mission. Now the thing here is nilikuwa nataka nijue Njagi na Tom walipigana simu Njagi akiwa kwa Senior Dave, video iko wakianikana wakisema wenye wanagawananga pesa za michango. Now wakakosana na Mazuri because najua kwa nini walikosana na Mazuri, because ameblock cover wenye wanafanyanga kazi. Hiyo kitu iliuma Mazuri, wakakosana na DCI Tom.
Na DCI Tom.
Now nani Tom was njaa ilimsumbua, akarudi tena wakatumia pastor kusafisha jina kwa mafans. You see how pastor is being misused. Now pastor anakuwa misused to an extent mtu anaitisha watu pesa ya kuvunja madhabahu
Kutumia jina ya pastor.
kutumia jina ya pastor. There is this fan. There is this fan alituma 35,000. Babake alikuwa very mgonjwa mahututi. Akatuma 35,000. Mimi kwa nini hii kitu sasa inaniuma? Hata si niumi ati sikupewa pesa.
Ndo unajua hata mimi kitu inanisumbua kichwa.
Hana.
Ni nini hii inakuuma?
Siumi ati
Unaumwa juu ana act ama unaumwa juu ya nini?
acting is good. Acting hata mimi naambia mtu fanya acting yako vizuri, hata acting iko na pesa. Hata hii content unashoot hapa, si tuna make a content.
Hii ni content by the way.
Si at the end of the day, At the end of the day utapost. YouTube si itakupatia ka something kama itakuwa na good viewership, kama views zitakuja, YouTube itakupatia ka kitu. You know this thing. Now kuna huyu fan alitumia Mazuri hapa pesa 35,000. Niko na Mazuri K.
Na sasa nikuulize Dante, nani Lee. Pia we niliona kuna video kadhaa pale chini ukianza hivi hii channel umeanza mpya. Hata ulikuwa unakuja na form ni kama loyalty test, ni kama nini. Wewe uko una act.
Mimi nilikuwa na hata ukiangalia hizo video vizuri, nilikuwa naenda street. Angalia hata video ya kwanza. Video ya kwanza kwa channel yangu unaweza angalia au simu.
Simu tu.
Ukiangalia video yangu ya kwanza nilikuwa najiintroduce mpaka kwa wale content, street content zao wanifanyie ka introduction nipate views. Nikafanya hivyo. So there is this madam anaitwa Sylvia. Sylvia aliniambia, "Hi, uko aje Dante?" Nikamwambia, "Hello, nimepata." Okay, hiyo ilikuwa ya gari tukienda home akapona. We are okay. Pole sana eh? Unaendeleaje? Niko poa but hospitali. Mungu aendelee kuponya, amen. Ndio vizuri eh? Nataka bro, mimi hata Mazuri alinidhulumu 10K. Unaona?
Na watu wako na pesa.
Mazuri alinidhulumu 10K last week.
Si mtutumienge hata sisi tunafanya legit tu bila kuwaomba.
Imagine. Mpaka mimi naweza, unajua unaweza kuja the thing
10K hivi tu unakaa unatumia msee 10K.
but one aki hata sijai heal akadaisha alitumwa na pastor nitoe dhabihu. Kumbe ni uongo, alitumwa na pastor.
Alitumwa na pasta. So hizi pesa wana inakoniwa in the name ya pasta, hazitumii pasta mwenyewe.
Hazifikii pastor.
Hata pasta hajui kama kuna kitu inaitishwa juu kwa jina yake.
Yeah, so I have screenshots, huh? Hata ndio nilikutafuta uongee na yeye. Unasikia? Alinitafuta. Hata ndio nilikutafuta, si mimi nilimtext. Ndio nilikutafuta uongee na yeye. But venye I feel poa nilikuwa msick hiyo time. Nakwambia Mungu akufanyie wepesi. Nikashtuka. Akaniambia, "Yes dear, kama uamini nikutumie hizo messages ujione." Ndio hizi akatuma. Akaniambia unafaa kuweka 10K then time mnaongea anakusaidia once and all. Yuko hapa tu anaombea wengine. Huyu ni Mazuri. Huyu ni Mazuri anaongea na huyo fan.
Akakuscreenshotia hiyo conversation yao.
Anafuata line kulingana na wale wanatimiza kile anasema. Ukishaweka
Kama zile za Kanyari wale panda mbegu.
ukishaweka nakupa simu mnaongea, hamna tatizo.
Hamna tatizo. Aka
Akatuma nini, hii ilikuwa live chat ya Prince.
sasa akiwa
Prince ndiye alikuwa ako live. Hii ilikuwa live chat ya Prince. Tuko church. Hakuwa church. Hii ni live. Badala atume picha amuoneshe tuko church, ali screenshot Pastor Prince alikuwa live.
Ile nini
So ali screenshot akamtumia akamwambia tuko church.
tuko church.
Acha niende YouTube ni confirm. Si mfano akaenda YouTube akaconfirm. Si ndio hiyo? Akamtumia link. Use this link meaning huniamini. Anyway, good day. Imagine mtu anataka kusaidika. Si nikupigie Mazuri. How can you call me kwa hii kelele yote? Tunaendelea.
Your confidence bwana.
Nimekupatia utaratibu. Ako na Kiswahili kitamu. Nimekupatia utaratibu wa kanisa, hautaki. Unataka nikusaidiaje sasa? Si utoke tu nje ndio niamini. Alikuwa na mdoubt. Juu unaona venye alituma hiyo screenshot. Nilikwambia angetuma akiwa church.
Huyu msichana, huyu mama angejua, huyu madamu ange nini.
Unaona angeamini. So do this, kuna wengi nasaidia, alafu usione ni dharau na kufanyia. Nisamee tu. Siku utakuwa ready utanitafuta. Kindly, wacha nishughulikie hawa. Kumaanisha kuna wengine alikuwa anakona. Ni sawa, ukimaliza ibada utaniambia juu niko na mambo mengi sana na nataka kuongea na huyo pastor. Ndio nitume hiyo dhabihu. Nimekuambia ili kuongea na mchungaji. Nimekuambia ili kuongea na mchungaji lazima dhabihu ifanywe. Kisha atakusikiliza. Na nitakutumia hizi screenshots, ha? Nikiongea maneno utakuwa unaonyesha hawa watu.
Ndaiweka hapo hivyo.
But it's okay. Don't do what your heart doesn't want. Fuata roho yako sis, amani juu yako. Natuma na namba ya pastor, sio? You have to use this number.
You have to use. Si namba ya pastor sasa.
Niko hapa kanisani. Jina inaleta nani? Immediately ikifika, mimi nakupigia napea pastor simu, munaongea.
Jina eh.
So Jina inaleta nani? Wilson Wafula wa Lubengo. Hii ni jina za Mazuri.
Hiyo ni jina yake.
Okay. Hiyo ni jina yake. Ni Mluya Kitale, anatoka Kitale. Mamake sijui ndio Mtanzania ama ndio nani. Okay. Akamwambia sawa. Pia ukituma niambie, kwa ni wengi wanatuma. Ni wengi wana kumaanisha yeye si huyu anaibiwa peke yake.
Wanatuma.
So angalia huyu fan, si ati huyu ni huyu mmoja peke yake. Niko na screenshots mingi. Hii ni huyu ni wa kwanza nimeanza na yeye. Pia ukituma uniambie kwa ni wengi wanatuma. Yeye akasema okay, jina lako litaleta nani? Silvia Munyazi. Silvia Munyazi. Okay, nimetuma. Kindly screenshot hiyo M-Pesa message. Si aka screenshot ndio hiyo.
Screenshot by the way.
Mwenyewe ndiye aliuliza. Si ati unajua unaweza dhani mimi na I'm playing.
Send to Wilson.
Ndio hii 10,000 shillings. Send aki mama akabaki na 1000.
Nani akabaki na dhao bana? Oh my God, guy.
So hii ndio hatutaki.
Akatumia 10,000 akabaki na 1000.
Yeah.
Kumaanisha huyo mama alikuwa very serious na alikuwa anataka hiyo help.
This is what we don't want. Watu kuibiwa. Hatuna shida na acting.
Hiyo naye hata nimeifeel bana.
Hatuna. Na kuna mama haya ndio hiyo akatumiwa very true. Nimeona. So give me like 5 to 7 minutes, uko na watu watatu mbele yako. Kumaanisha alikuwa ameibia watu already watatu. Wamalizie kisha ukifikiwa na kupigia na WhatsApp ama nikupigie na njia gani? Kindly tell me kwa haraka haraka please. Usipitwe. Najua nikisoma hivi nacheka because haya huyu mama akamwambia mpigie na Imo.
Confidence ya wizi.
Imo. Okay. Okay. Nimekutext Imo, nimeona. Calling you na fee. Ni sawa. Usitoke online. Ukinikosa ujue nimetumwa juu niko kazi. Poa, hata ukituma still nitakupigia mpaka uongee na pastor. Ni sawa, mbona? Mazuri, niliongea na Pastor Prince juzi ila akaniambia nikuulize kama hiyo pesa ilifika. Hii ni siku gani? Waliongea, atampigia. This is hii ni siku gani? Hii ni Sunday, let me say ni Sunday. So the November, hii ni November.
November.
Mazuri, niliongea na pastor juzi ila nikuuliza kama hiyo pesa ilifikia pastor jana. Nilikutafuta kwa simu but haukushika simu yangu. Hakujibu. November 21 akamtumia message though akadelete.
Then can delete.
November 4, November 4, November 1, November 4. So November 2 hawakuongea, November 3 hawakuongea. November 4, niambie Mazuri. Ulifika jana au haukufika?
No replies.
Hakuna Mazuri, kitendo ulichokifanya sio kizuri kabisa.
No replies. No replies.
Mbona?
So huyu mother ndo alijua hapo ameskamiwa.
Ya, ndiye alijua after ku
Alikuja kurealize sasa, hey, hizo do zangu zimeenda.
haya, akamwambia okay, unaweza soma, endelea.
Hii basi inamaanisha this day pastor hakuwa anajua anything inaendelea.
Hakuwa anajua nini. Mimi nilipigia pastor, akamwambia hakuna blank.
So wakati huu mother alimpigia direct, pastor akakuwa ni kama story mpya sana imemfikia yenye haijui.
Yeah.
Na ndio huyu mother akakuja kujua
Haya, ona the brutality of Mazuri. Soma uflat, ni picha ufanye hivi. Soma ukienda huko.
atishika hii ni ya wapi amemwambia shika oh, shika simu ama tumalizie huko YouTube.
Hii ni yenye alimwambia Mazuri, kitendo ulichonifanya.
Mimi hii tabia siitaki kabisa. So madhe amejam.
Akamjibu aje?
Ndo hapo ndo akaamua kujibu venye alisikia madhe anataka huyu madamu anataka kuenda wapi YouTube. Eti go ahead. Unasema nini? Huko. Eti go ahead unasema nini?
Go ahead.
Kwani mimi ni wazimu nije kwako direct hivyo? Mimi nikiwa mission kushika simu ni ngumu. Niko mission sasa hivi. Mbona unanitishia eti umalizie YouTube? Mimi naweza kukupa ruhusa ufanye upendavyo.
Upendavyo.
Sababu mimi sikulangi haramu. Na hutawahi nipata nikila haramu hata siku moja. My sister, nitakutumia hizo pesa but ukumbuke mimi sio mwizi. Just deal with Pastor Prince. Akaweka Pastor Prince kwa moto.
Yeah.
Niko hapo.
Okay.
Mimi naweza kupa ruhusa ufanye upendavyo. Madamu reply ametulia tu. Sababu mimi si, oh, tu nimesoma.
Na hutawahi nipata just deal with Pastor Prince mwenyewe
Just deal with Pastor Prince. Wewe mwenyewe mbona usiwe na subira wakati
na subira. Siku ngapi? Siku ngapi? Almost 10 days ndio anajibu. Na anamwambia akulangi haramu.
So hii ndo biashara inaendelea.
So hii ndio biashara inaendelea. Na si huyu peke yake. Sijui kama unataka nikupea another evidence ama umetosheka na hii.
Evidence uko nazo.
Mingi sana.
Sasa wewe uko na confidence ya kusema wakuje, sababu wewe uko na namba za hao watu, unaweza ongea na hawa.
Za yeah. And na hata nikimcall saa hii, huyu mama ataanza kulia nikimkumbusha story. Unaweza mcall saa hii mafano wasikie, umuulize mliongeaje na direct. Mimi ni content creator and something. What happened? Mazuri alikufanyia nini? Mama atakuelezea venye kulienda. Anakuambia kwa nini alimtumia 10,000. Alikuwa na shida ya maombi. Just imagine. No, now hatutaki hiyo. Unaona hiyo kutumia jina Mungu vibaya. Mazuri mdomo yake haiwachangi. God, God, God. Huyu ni God wa small g ama capital G? Hiyo ndio tunataka akuje mbele ya watu aambie watu anaserve Mungu mgani wa wizi.
Na ushawahi jaribu kuongea na Pastor Prince hivi?
Wacha Pastor Prince.
Umwambie hii kitu mnafanya, wewe una feel aje as pastor, kama pastor mwenyewe?
Haya, ndio hii. Ndio hii niliongea naye. Let me show. Pastor Prince. Niliongea naye. Unajua mimi sipendi kuficha maneno. Mazuri alipatia fan mimba.
We Dante, wewe na wewe. Leo uko na vitu zingine unasema hata nastuka.
Mazuri alipatia fan mimba. Huyu fan alikuwa mfanyakazi wa nyumba na alikuwa anatoka Uganda. Anaitwa Jackie Brown hivi, anakuwa kwa nini mingi sana kwa chat. Naweza mpigia saa hii. Pia yeye nikimpigia story atakupatia, hakumuoa, alimdamp.
Ndo akamuoa. Lakini Mazuri si ana bibi, yeye ni single bana.
Mazuri ako na bibi na watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Wasichana wawili na kijana mmoja. Acha kudanganya watu hapa hajaoa. Saa hii alikuwa anakaa hapa nini Kiganjo. Amehama akijua anaweza julikana. Niliambiaje pastor? Alafu Mazuri is messing up. Anachukua pesa kwa mafans in the name of wewe kwenda kuwaombea. Kuna fan amenipigia simu akilia Mazuri amemcon 35,000. 35,000 ya wewe, mimi na yeye kwenda Kitui kufanyia babake mgonjwa maombi. We called, hakushika. Nili invite Mazuri, Mazuri hakushikanga hii simu. Nili invite tena hakushikanga. Hii unaona hii ni siku moja.
Juu hiyo ni kama aliona maybe una record. Unajua sometime ukipigia anaona tu ni recording.
Ja, hakushikanga. So I went to pastor. Uzuri wangu ama ubaya wangu, venye nilienda kwa pastor physically sikurecord. Because sikutaka kuingiza nili yeah.
Asifeel ile oh, ulikuja kuni approach alafu kumbe yaani kama sahii ati ningekuja in secret tupige story na nakurecord vitu zenye.
Sikutaka hivyo. Sikutaka nifanyie hivyo pastor. So I went to pastor nikamwambia pastor, Mazuri is messing us up. Unaona? Na nikamwambia Mazuri anachapa content akiibia mafans. Pastor aliniambia yeye hana information. Aliniambia yeye Mazuri.
Wacha hiyo 35 pia.
Pastor aliniambia hana. Hiyo ni 35. Na 35 pia niko na message yake hapa. Niko na message zake akilia, screenshots venye aliongea akablokiwa.
Na sasa mbona wanafanya hivyo by the way?
Na wana akuli hizi pesa peke yake, anakula nao fake DCIs. Unaona? Because sasa hao ndio watamwambia hey, hata tuko hapa na DCI.
So hii inamaanisha even pastor wana receive a lot of calls na story yenye hata haijui,
Pastor mpaka pastor wanaogopa. Pastor mpaka saa hii ukipiga Pastor Prince hawezi shika simu yako.
haizi shika. Bora aone ni unamba, anajua we hapa kuna mahali.
Haezi. Anajianga kuna mess imefanyika. Now
Na hawezi vaa hiyo viatu ati atete ule msee.
hakuna. Hakuna. Mazuri alipea, nilikuwa nakuambia story ya Mazuri kupea msichana mimba. I recorded nikimuongelesha nikamwambia Mazuri ya messing up as a brother. Hatukuwa tumeachananga naye, ndio tulikuwa tunakaribia kuachana naye. Nikamwambia you are messing up as a brother. Ndio hii. Nataka usikize. Nilitumianga udemu 1000 shillings.
Hata mimi nilimtumia, kuna pesa nilimtumia, naweza kuonyesha hapa.
Ah, alimtumia 1000 aende Uganda. 1000 inafika Uganda.
Acha nikuonyeshe hata fare ya kwenda mimi ndio nilimnunulia.
Huyu ni demu tulikuwa tunaongelea demu amepea mimba.
Pesa message M-Pesa.
Voice ndio iko chini.
So msichana sasa hivi nini demu yako, mi kitu naweza kuambia tu unaweza kumsaidia. Ni assume unatenda wema. Unaweza fanya juu Yesu unamjua, umekuwa na afya na yeye. Assume tu unatenda wema uende zako. Mimi nimemjua, nijua the problem ni moja.
Yeah.
Kama hivi ndio amekuja ameamua kuja kumuuliza nilikutumia pesa ngapi. Hata saa hii nikiwa hapa nikampigia.
Sasa anaweza pingana kupatia demu wenyewe mimba na ako na bibi na watoto hiyo time. Na ako na tusichana twingine anadanganya girl. Wakimtumia pesa.
Malala mswaki.
Mimi nakwambia hii ndio hata hiyo ni nini ya muulize.
So, bro, wewe
Bosi wake ni.
We?
niambie. Mimi ni mbaya, niko na grudge na yeye. Ningekuwa na grudge ninge approach hivi.
Hapana.
Ningeenda live niambie watu Mazuri amepea msichana wenyewe mimba, mimba inatoka.
By the mm.
Hajamsaidia. So sina grudge. I approach him. But unajua hii kitu ndio ilileta grudge. Sasa yeye ndiye alianza grudge na hii kitu. Juu nimemapproach nikamwambia, bro, umepea demu wenyewe mimba in a good way.
In a good way tu. Mm.
Nilimtumia pesa mimi mwenyewe. Imagine nilikuwa na 10, nilikuwa na 1120. I remember very well. Nilimtumianga 1000 shillings.
Huyo msichana.
Huyo msichana na alikuwa ashafika Uganda. Amefukuzwa kazi kwa sababu unajua ball huwezi, production yako itakuwa chini.
Huwezi fanya na ball.
So amefukuzwa na kazi na mdosi wake akamwambia story na mimba juu alikuwa ashaanza kutoka damu, alikuwa na miscarriage because ako na stress nini. Huyu demu alikuwa ameinvest kwa Mazuri vibaya sana. Amemnunulia viatu, anamspoil.
Akijua ni ka single boy katamuoa, katamtoa pale kwa kazi ya
Yeah, anaenda anamkula. Amuoe because anaambia watu yeye ako single, hana bibi. Na ako na bibi, bibi yake ni mwalimu wa nursery school. Bibi mnono mali kitu kibonge. Anadanganyanga watu anaishi na mamake. Kuna mamake anaishi na yeye. Unaona? So those things ndio hatutaki zikue. Turudi kwa Senior Dave because Mazuri yake hata
Nimeona mpaka Senior Dave leo amekureply. Amesema hapo nyinyi ni watu mko na wivu, unataka tu kumharibia jina but hawezi anguka.
Mimi I have no grudge with
Kwanza ni nini ilipelekea huko sana Senior Dave? Tuanzie hapo ndo tujue kama kuna grudge ama mmetumwa ama mmelipwa, hiyo kesi tumalize once.
Senior Dave. Senior Dave tulikosana juu
Mlikosania nini? Mshahara ilikuwa kidogo.
si mshahara. Senior Dave hatujai ongelea, hatujai kosana naye juu ya mshahara. Senior Dave alikuwa anataka kunitumia vibaya.
Na pesa alikuwa analipa.
Pesa analipa, mkiingia live mkichanga changa hivyo nyinyi mnapewa ilikuwa inaitwa bonus.
Anakujenga kakitu. Bonus.
Unaona? Kama mmechanga 30K, 50K, 100K, unaona?
Kama changa basi si wakati ya Freddy mlikula vizuri. 1 million bwana, siku kadhaa.
Wakati wa Freddy. Sasa acha nikwambie hapa watu wanakula pesa ni the big fishes.
Eh?
Unaona? Wewe kama director unachaguliwa, unapewa ka bonus kako, unaridhika nako. Now sasa wewe unaambiwa songa. Sasa wacha pesa iletwe hapa. Now mimi sijai letana juu ya pesa ama kitu kingine na Senior Dave. Ndio hiyo Senior Dave, messages zake ndio hizi. Nataka uone. This is December 2024. Hivi tulikuwa tunaongea vizuri nikimundia tu poster tu nini nikiwa director wake Senior Dave.
Huwa bado unaunda poster za hizi, yani unaweza edit.
Mi unda poster.
So videographer na nini uko fit.
Haya, sikia hii sasa. Ni vile sitaki wa record gari hapo nje. Hii ni wakati walisema gari yake imeibiwa. Ni vile sitaki wa record gari. Hii ni Senior Dave.
Wewe wacha. Kwani hiyo gari ilikuwa imeenda?
Gari iko imeibiwa. Ni vile sitaki wa record gari hapo nje kama hatujaweka tumeipata. So you remember that time? Just read the messages. Unajua unaweza sema mimi nasoma message hakuna.
Ni vile sitaki warekodi gari hapo nje kama hatujaweka tumeipata. Si unajua na maadui ni wengi.
Maadui ni wengi. So alikuwanga na maadui, hata mimi si adui wake from, yani si ati mimi ndio adui wake wa kwanza. Soma. Nikamwambia sana fans wako huku wanauliza maswali mengi about gari kupotea. We are icon seen all over. Nilimwambia sisi tunaonekana kila mahali. Unaweza nitumia chana hiyo ilikuwa ya kuosha nini studio. Nimesahau na kamera kwa Cairo. Nikaendea. This guy, let me tell you, I was so loyal to this guy. Alikuwa akisahau, hapa ni kuanita Cairo. Akisahau kamera mpaka laptop, mimi nilikuwa ninachukua pikipiki ya Nchambia natafutanga nao cast. Kwa kuact. Naendea kitu ya mpaka kwake kwa nyumba ananituma. I was so loyal. Gari alikuwa ananiachia mimi. Unaona? Ndio hizi, let me see. Ndio hii ile time alinitumia namba ya Anita. Si kuanga na namba ya Anita. Unaona? Hii ni February 2025. I want you to mark the dates. Boss, niekelee 600, hiyo ilikuwa ya mafuta. Aha, umeandika ama? Acha niandike thanks. Aha, okay, acha tusikize hii nilimwambia nini.
Mkuu, nauliza ni video gani unataka ieditiwe na ni wapi hasa unataka ieditiwe juu naambiwa tu kuna Video ya church unataka ieditiwe tena, ifanyiwe re-editing. Na sijui ni gani ama ni part gani unataka. Kindly, niko hapa studio nataka kuedit.
Haya, hiyo ni February 26.
Ya studio.
Eh? Elvo is here, anashughulikia hebu asichaje. Ah, chana ya manza. Boss, kuna mistake imefanyika kwa video. So you are very keen with our videos. Mpaka saa hii they are very keen. Any mistake inafanyika video inapuliwa down.
Ndio inakaa reality.
Yeah. So no, hiyo ni kitu unafaa kuangalia before. Hii alikuwa anatukata mshahara.
Eh?
Bro, if video ingepatikana kama kosa, kenye fan atajua hii ni acting. Ulikuwa unakatwa mshahara.
Eh.
Unasikia? I apologize. Na mpaka nilikuwa very, yani mimi nilifanyia kazi Senior Dave in a way that I never disrespected him. Hata mimi nitatuma pesa kidogo. Unajua unaweza dhani mimi naongea zangu ya mshahara na ni apologize.
Guy, serious. Hata mimi nitashtuma pesa kidogo na ni hapo. What?
Haya. Sikia hii
Hey bro, kazi yako ni nini? Ni edit hizo video za nini? Hiyo live uikate mara mbili. Hiyo live yenye tumekuwa nayo leo. Ukate hapo madamu akituambia, alafu hiyo ingine ukate nikimsanitize. Tafadhali.
Ile tu alikuwa anaongelea story ya nini?
ya video tatu. Haya. Nataka okay, tuko na huko Kilimambogo kwenye tulikuwa last videos. So, haya, bunduki ni fake. Tulikuwa tunanunua fireworks.
Mnaweka hapo mbele. Ah, nani huyu sasa ana call on the middle.
Yeah.
Vutangi post bwana.
Mimi I don't put
So ulitoka huko mwezi wa
nilitoka huko cool for the sake of my reputation and my mother's case. Don't mention me in any bad way. My mom is following on everything. Okay. Cha so nilikuja hapa nikamwambia tell your cast not to use my name David. Itafika mahali I won't hold the gear again. I know that watu wananiuliza hapo wakisema sema ulisema tulivamia wewe ukatoroka. Unaona Dave ndiye alikuwa na plan everything. Yeye mpaka ndiye alikuwa anatupanga. Au ku explain vizuri. Kuna hapa nilisema venye haikufanyika. Tukachoma venye haikufaa niseme.
oh, kwa life.
Akaniambia huku explain vizuri. Nilisema useme tulivamiwa wewe ukatoroka. Ile time yenye mimi nilikuwa kwa msitu tukitoka na Charles. Unaona? Senior Dave hakuwa ameumia, alikuwa amenini. But we will fix this. You get it? Okay. Tuta fix. It's okay. So, wakaanza kuletana juu na wadangadanga mtaani. Akanitumia namba ya dangadanga, ni address dangadanga, niambie dangadanga.
Oh.
Hiyo time alikuwa anabishana na yeye.
Eh.
Akanitumia namba ni address dangadanga nimwambie. Sikuwa najuana hata na mazuri.
Hapa ni wakati Dangandanga alimuibia wale maakta wake.
Eh, maakta wake. Huyo CS.
Hiyo CS.
Exactly.
Nimekumbuka, nimekumbuka.
So akanitumia namba, unaona?
Sorry.
Nikamwambia aje.
Yaani anakuweka wewe kwa ngori.
Kwanza kuambia hii group just kuwa informed that hii group.
Achana na hiyo, kwa tunaongelea. So, niliachana na yeye. Mimi si kuenda kazi. Hii ni March, hii ni March 9 eh? Mpaka March 30 si kuendanga job. Nasikia? Nikamwambia tell your cast not to use my name David. Sikumwambia hata nimeacha kazi. Mimi niliachanga kazi.
Ulikuwa umejam.
Eh, nilijam juu ile story ya Chorea. Mimi najua mimi si gaidi. Mimi ni video director tu. A normal video director. But ananiambia mimi nimefungulia Chorea. Na nimekuja hapa mic zimeharibika.
Umefungulia chorea aje?
Ukumbuki hiyo video yenye Chorea alitorokanga kwa gari. Nikakuja hapo nimeleta nimekuja kuunda mic.
Oh, eh.
Mimi nikakaa kwa gari juu gari sikupata Chorea hapo ndani actually. Walikuwa wamepanga kipindi Chorea atoroke waniite kwa gari waniekelee ngori.
Oh, wakuingishe kwa scene sasa kwa part ya wewe una work na nani.
Eh, kwa simu mimi na waka na kina Chorea.
Okay.
You get it?
Na wako kwa wamekuinform kuna script sasa next ni wewe una play.
Hawakuwa wameniinform. That's why so that's why nilileta vurugu. Nikamwambia mimi sitaki ujinga. So mimi si kuendanga job kuanzia hiyo time. Wakaniita, niliendanga job, wakasema oh, Charles wakaanza kuniharasarasa hapo, wakinipeleka seli ya uongo, nyumba fulani hivi, wananiacha huko. Unaona? So wananileta kwa studio, wananioji, wananirudisha huko. Unaona? Now nikafika mahali mimi nikatoka huko, nikasema mimi sitaki acting. Nikaenda tu kwa nyumba nikatulia. Kwenda kwa nyumba kutulia, nikaona wanaendelea na kipindi na jina yangu. Nikamwandikia message March 30. Nikamwambia tell your cast. Unasikia? Nilimwambia cast. Who are cast? Unaelewa cast ni kina nani?
Cast ni watu wa kuact. Tell your cast not to use my name David. Itafika mahali I won't hold the gear again. Know that watu wananiuliza maswali mengi sana kuhusu kazi yako. Nilikuwa napigiwa mpaka na DCI headquarter because najua Elvo ati alikuwa amekidnapiwa na nani alikuwa Elvo alikuwa anachorea hiyo time. Elvo na Chambe walikuwa wanafanya ujinga, wanavutavuta mabangi na Chambe na Chorea. So mimi ndio nilikuwa out. So watu walikuwa wananipigia simu, wananiambia hii kazi Senior Dave wanafanya. But hiyo time nilikuwa mjinga sana. Unapata ile unasikia ile mtu kuwa mjinga. Unasema nikiexpose huyu msee si anaweza nimaliza. Juu they ended up threatening me. Chorea alikuwa ana act kama gaidi kweli. Unaona? Na hakuwa peke yake. Na vijana Chorea wako hapa Kiganjo. Ukicheza anaweza kutumia Chambe ashaini threaten. Aliniambia, "Oh, unajua hivi ndio mtu anauawanga anadambiwa kwa sai kwa nini kwa sewage." Nikasema, "Eh, hawa watu wanaweza nimaliza." Isifikie hapo.
Isifikie hapo.
Nikanyamaza, nikahepanga, nikaenda Tanzania. Juu alikuwa amenithreaten. Nikiwa expose.
Kwa sasa ilikuwa serious tu.
Hiyo ni serious, walikuwa wamenithreaten. Sasa Senior Dave ndiye alikuwa ananithreaten. Si ati magaidi walikuwa wananitafuta.
Ye mwenyewe direct ama anatumia watu?
Magaidi ni Senior Dave anatumia hawa kina Chorea. Wananiambia tunakutafuta. Na ilikuwa ki content wananitafuta, but reality wananitafuta, reality wananitafuta, waniumize niache kuongea.
Oh,
Juu nilikuwa na YouTube channel. Unajua Senior Dave alikuwa amenikataza kufungua YouTube channel. Alikuwa amenikataza kabisa. By the way, before nitoke kwa Senior Dave kulikuwa na pressure kwangu. Side yangu ilikuwa a lot of pressure. Si kwa content peke yake, mpaka kwa real life. Wanavuta bangi studio, nikiingia studio
na wewe mkipatana ulikuwa na channel?
nikipatana sikuwa, nilikuwa na channel, yes, ile unaonanga sikuwa na account ya YouTube ile.
Eh, ile kabu ya YouTube.
Na nilikuwa na 3 subscribers. Unaona? Sikuwa ati na channel niko na clout, hapana.
So ukifungua hukumjulisha umefungua channel.
Now
Alikuja kurealize ndo akakasirika, akaanza sasa akaona huyu mtu tuwezi work naye.
in fact yeye In fact yeye ndiye alituambia unajua nikiwa editor wako niko na hiyo channel. I can chat kwa nini naweza weka watu moderators, you know that.
Eh, by the way.
So yeye si alikuwa ameniadd nini? Sasa anajua niko nayo. Mtu akikuadd moderator anajua uko na channel. He knew I have that channel. So nikamuuliza, nataka uone venye alikuwa ananitupisha mbao hapa. So nikamwambia maswali mengi sana kuhusu kazi yako. So please let's maintain peace. I'm no longer working with you, Mr. Dev. So this last but not least. Akaniambia, are you Dante or Collins?
Stop this stupidity.
Unasikia? Dante, who was Dante? Was Senior Dave.
Tell your friends, tell your fans you are Collins, not Dante.
Collins, not Dante. Unasikia?
Sasa unajua kwa Senior Dave si tulikujua ndio hata mimi nakuita Dante.
Kama Dante. So, unaona?
Eh.
Sasa nitaambiaje mafans? Mimi saa hii hata ukienda kwa Senior Dave utaje Dante, utakuwa una refer kwa mimi. Watu baada hawajasahau na hii jina Dante. Nikamwambia
Lakini Collins hata nani angejua Collins ndo nani sasa.
ni nani? Nikamwambia nakuongelesha na heshima. Eh? Tusifike mahali tukoseane heshima. Akaniambia you are Collins bro. You're forgetting your name.
Forgetting your name.
Whichever. But you know what? I'm talking about
So alikuwa anaona hiyo brand Dante ni yeye ameunda.
ni yeye ameunda exactly. So lazima acheze nayo.
Eh,
So nikamwambia whichever, but you know what? I'm talking about sijatoka kwako nikuharibie kazi. Hmm? Sina grudge na yeye time. Nilitoka tu kiroho safi nikuharibie kazi. Continue with your work na heshima idumu.
akakwambia you can't destroy blessing person.
A blessed person.
Good day.
Good day. Nikamwambia sawa, blessed one. Juu wengine hatuko hapo. Unaona? Akaniambia maintain the respect. You know me well. I don't hurt people. I love people. Nikamwambia and by the way, for information, I have been protecting your brand. Hadi sahi a lot of people are coming to my inbox. Hadi wananionyesha their work ID. Some are DCI officials. Eh? Waniuliza kuhusu kazi yako, but I'm twisting everything kukucover. Eh? Wewe na huko huko kuambia kasi wako wanitaje kwa vipindi zenu. That's Chorea na crew yake na Elvo ile time alikuwa anasema, oh, director Dante ako nyuma ya kamera hataki kuonekana.
Eh, na huyuko hapo.
Na si yuko bro.
Juu ukiona maybe watu walikuwa wanakuulizia that time. Sasa inabidi wa
Waseme hivyo. Juu hawakuwa ameambia watu mimi nimeacha kazi by then. So those who conduct you, akaniambia those who conduct you are not my fans, they are intruders.
nao madirector wengine wenye waliworkingi nao walienda wapi?
Marcus alitoka huko. Marcus walishindikana na yeye. Marcus alikuja akamreveal.
Kuna huyu mwingine alikuja after wewe, alikuwa sijui mrasta rasta hivi.
Si ndio huyu nani?
Huyo ndo anaitwa Marcus.
Before mimi kulikuwa na Marcus. Before Marcus kulikuwa na huyu mwenye ako saa hii alirudi. Huyu pia alienda akaribianga Dev jina, but akasota njaa ikamsumbua akarudi.
Dave akamwambia ukitaka kurudi niongelelee vizuri. Akasema alikuwa amelipwa na Mark. Unakumbuka Mark? Mark fake DCI tena.
Fake DCI Mark.
Akasema alikuwa amelipwa na Mark. Haya, Marcus alikuwa nani director wake. Marcus alikuja akaambia watu na Anita bibi yake akaambia watu this guy is acting. Wakamtusi, wakamwambia Marcus akanyamazia story. In fact akakuja akasema Anita ndiye amemlipa, ameseme Dave ana act.
Alai.
Now mimi hakuna mtu atanilipa.
Na wewe sahi wakuje sahi Dave amue sasa akuje akutafute usafishe hiyo rada.
Dave nilikataa. Nilikataa, siwezi work tena, siwezi any content creator siwezi mwakia.
Aku
I will never haki hata uniite na pesa ngapi, acha nilale njaa kwangu.
Eh?
Any content creator, I will never work for content creator because those people are evil. Unaona watu mnaonanga hapa online, they are hiding, wamevaa mask. Those people are evil. These people can kill. Kama wanajua wao wenyewe wamepotea, wanapatikana. Wewe unaona hiyo kitu, wewe watakufanyia nini? Aha.
He.
Ah. Unaona, nikamwambia cool, please, for the sake of my reputation and my mother's case, don't mention me in any bad way. My mom is following on everything. She warned me about it. Yule mamangu alinilea. Aliniona akaniambia hizi vipindi mnapiga. Juu aliniita akaniuliza hizi, nikamwambia hizi ni vipindi tunapiga. Akaniambia we, you know what, kesho utaenda mahali kazi, kuna DCI amekuona ama nini ifanyike mtu akuone, utaitwa gaidi, utanyimwa kazi.
Eh, so reputation.
So your reputation is akaniambia okay Collins, enjoy. Akaendelea kufanya vipindi na jina yangu. Aliniambia okay enjoy. Akaendelea kufanya, nikamwambia it's not, I don't follow. Nilimtumia kwa sababu watu wanatumia hizi saying. Okay, nikamwambia bro, this is the last warning to you Dave. Stop using me to create content. Eh? Mimi niliachana na wewe kwa uzuri na bado unaniharibia my reputation online. Unajua watu wangapi wa home wana kuwatch wewe? Leave the name Dante alone. Hata unaambia Chorea na Elvis waseme sitaki kuonekana kwa kamera. Man, man up bana. I'm not your enemy but you creating enmity in me. Hii mara ngapi nimemwambia hiyo kitu? Ha? Nikamwambia, nikamrudishia message nyingine, I'm not hakureply. Nikamwambia I'm not into kuharibia kazi yako. Nilijitoa vizuri kwako. So wewe chapa shughuli yako. But nitoe kwa mind yako Mr. Dave. Hakuna kitu sijui kukuhusu. And you know what, you know that. I know how you do things. So please, peace. Kaniambia why are texting? Hata kizungu yenyewe imenini. Why are texting me sir? Let me block to avoid drama. Alini blocking. By the way, let me block you to avoid this drama. I respect you and let this be the end of me and you. Stop using my character, Dave. Alini blocking. Unaona hapa inaonyesha alini block. Hakupata. Yes, don't mention me anymore. Nilimwambia block me but don't mention me. So January 2026 ndio tulianza kuongea na Dave tena.
Hii mwaka.
Hii mwaka after channel yangu kwenda, nilimtafutanga. Nilikuwa nataka kujua channel yangu imeenda aje.
Ulitoka ukaacha email yako kwa hiyo nini yake.
So nilikuwa nataka kujua, but through that nilikuwa nataka kujua kuna DCI real. Dave alitoka kwangu wa 94,000 tukitoka kwa kina nani? Kwa kina na hii mambo ya nini?
So hata yeye anagongwanga.
Aligongwa 94K tukitoka kwa kina Fred.
Eh,
Tukitoka kwa kina Fred huko, hiyo mission tulikuwa tumeenda fake hiyo.
hiyo ya kukula pesa.
Tulikuwa tumetoka kwa kina Fred akagongwa.
Lakini sasa hapo palikuwa kwa kina Fred Real.
Hapo ni kwa kina Fred real. Huyo ni mama Fred, huyo ni baba Fred, those are sister, nini Fred sister.
But pia walitumika.
Wao walitumika vizuri wakanunulia wakachai. So bro, mimi umeona chat zangu.
Na hizo script zenyu mnaunda vizuri. Mkiona mtu anajulikana mahali sana lazima mtafute relative.
So
Na so wewe ulikuwa kwa ile meza ya kupanga script kuandika, oh, tutafanya huyu hivi, huyu atasema hivi, huyu kutaenda hivi. Ulikuwa kwa hiyo meza mnakaa mna discuss.
sikuwa kwa meza. Dave alikuwa anapanga cast wake. Mimi nilikuwa direct, nilikuwa napewa. Dave alikuwa amekataa mtu asimpangie cast.
Huyo ndiye yeye ndo anapanga everything.
Yeye ndio master planner. Yeye ndio, sijui nimuite aje. Yeye ndio king. Yaani Dave ni king yenyewe wa mass wa kuplan.
So wewe ni kuambiwa shika camera roll,
Camera roll action.
edit, post.
Haya, ukimaliza edit ni uploadie hiyo video. So umesikia mwenyewe akisema edit video fulani hivyo. That was my work.
But mimi hata nikiangalia saizi baada ya nyuma ya mwaka wa expose, reaction ya watu wako zile za hawafeel vibaya Dave ku act.
Kuact. Yeah, hata mimi si feel vibaya.
Unaona? Hata wewe yuko si hata unakosoa kazi anafanya.
Ah, ah, ako sawa.
In fact, ako na jembe analima. Na it's good. But the moment unakuja unacon watu, watu wanakuja wanatunini as sisi as because mimi unajua mimi sijui mbona nilipatana na Senior Dave. Huenda tulipatana na yeye ni grow nikuwe content creator. Niliishi kumuita my mentor. By the way, I really love this guy. Nilikuwa nampenda sana like to an extent.
Juu ya kujituma.
Kujituma kwake, anajituma.
Kujituma naye huyu mtu anajituma, si uongo.
Now alikuwa
Kama mtu anaweza toka hapa ajitolea aende Mombasa juu ya content, huyu mtu anajituma.
Zanzibar. Anajituma.
Bidii ako naye.
So hiyo ilinipatia ile mentorship ako nayo hiyo, like nilikuwa namuona, hey, this guy si ati ni wivu,
So somehow you support kazi anafanya.
kazi yake ni safi, but akuje asaambie watu hivi vitu tuna act, unaona, tuna act tusupportini, yes, but not in the name of God.
Una support kazi yake ni safi.
Wanatumia mapasta au pastors tumekuwa kwao. Unajua watu wananiuliza maswali, ulikuwa kwa Joshua? Imagine mtu ananiuliza mimi nikitoka kwa Senior Dave nilitorokea kanisani. I want you to figure this out, mbona naumwa? Nilitorokea kanisani huko kwa Joshua, hiyo kanisa I'm one of the people nilisaidiana hiyo kanisa mabati iletwe, mabati kutoka chini mpaka juu. Niliacha hiyo kanisa kama mabati, vitu zingine yo tiles nini sikuwa, nilikuwa nimetorokea Tanzania. Niliona mambo, sorry, niliona mambo inakuwa mingi, nikaacha Pastor Joshua nikatorokea Tanzania. Watu wakaanza kuniuliza, mbona umetoka kwa pastor? Sasa najua kujiexplain a lot, nilishindwa because these people, they don't know what is happening on the ground. Hawajui unalipaje bill zako, hawajui magumu gani unapatana nayo and a lot of stuff. Unaona?
We hiyo.
So bro, whatever happened happened. Now sisi tunakemea hii tabia ya
Na sasa by the end ya hizi nini yako, is it a content yenye unataka kuendelesha ya kuexpose Dave peke yake ama kuexpose watu wote wenye una feel wewe sasa una feel yao watu wanacon watu fulani, yao watu ni fake? Juu unajua scam wako wengi, so hii hata hii tunaweza ita part of the scam. Kando na Dave kuna mascammer wengi, kuna wenye tumewasikia wa forex, kuna wengine wa mashamba, kuna wale wa manini. So wewe una plan kuexpose watu wote ama you just there tu kupiga ya Dave, watu wakishasikia watu ufeel ni kama washatosheka kusikia mambo yote wanataka kusikia about Dave, wachane na hiyo?
It's not all about Dave. Nimeanza na Dave because he was the person, he is the immediate person. Unaona? Yeye ni mtu ambaye ako karibu. Naenda kwa Mazuri because ni mtu ambaye ako karibu. Eh? Niko au ndio watu wenye niko na evidence already. You get it? These are the people wenye already niko na evidence yao. Si nimekuonyesha some of it. Now, siwezi enda kwa Eastern TV mwenye siwezi anza story ya Eastern TV. Sijui anakaa wapi. Dave najua mahali anakaa. Mazuri ya Mamia Uitezi. Najua mahali anakaa. Sidhani ati ametoroka Kiganjo ajulikani. Najua ako ka street anakaa. Now, nani? Fake DCI Osika anakaa hapa Kiganjo, ni neighbor wangu. Nitakuonyesha hata ukitaka kumuona jioni. Tunaweza enda hapo tupige kambi umuone akitokea na omena. By the guys,
Na kwa nini hao watu wenye wananini wajitokezingi wenyewe?
Kujitokezaje?
Kando na nyinyi wenye mmework na hawa, unaona?
Aha.
Na nyinyi content creator kama wewe na Malkia, mi na mention nyinyi kwa sababu nyinyi saa hizi ndo mnaongelea hii story sana. Hao watu wanalipwa kufanya hizo vitu. Unajua kuna mtu analipwa, amechukuliwa, yeye ako na shida, akachangiwa na hajapewa hiyo pesa. Mbona tuoni hao watu wenyewe wakicome up? Na siku hizi kuna free ya unaweza kuja kwa, tuseme kwa nini, kwa TikTok ama wapi, ukuje ujiongee, watu wanakujua, face yako inajulikana, ukuje uelezee. Tujaona hata mmoja amejitokeza kujiongea mwenyewe, proof yenyewe ni mimi huyu, nilifanya hii nikafanyiwa hii kwa senior Dave na sikupata hiyo kitu. Hata mmoja sijaona akijitokeza.
Sasa that's my content. That's what I wanna do.
Wanataka kuwatafuta.
Get ready, get ready.
Ni get ready.
Kuna hayuko mbali.
Juzi tunataka evidence by the way, in fact tunataka tuone evidence ndio tuaminia nyinyi mlipo. Tunataka tuone Director Lee ameleta evidence, hii ndio ilifanyika, huyu amejiongea, huyu amejiongea. Unaona? Ndio at least yes, kama hata kama mnajaribu kusave watu kukoniwa, but watu wanataka kuprove the point. Tunajua huyu alikuwa kwa hii kipindi ikafanyika, basi amekuja akatuelezea yenyewe ilifanyika hivi na hivi na hivi na hivi, na mimi niko hapa, kwa sababu kuna hata wenye wanauawanga.
I'm a victim. Very true. Yeah.
Si kuna ule wa nani, wa huyu jamaa unasema Mazuri, alikuwa amefanya nini?
Mazuri.
Ule wa mguu ya ng'ombe ama ni mgani?
Mguu ya ng'ombe was all script.
Eh, si alikufa na akazikwa na tukaona amezikwa na
And it was all script. Now, let me address you this.
hey!
Huh? Let me address this to you.
Unfortunately, these people ambao wanatumika, most of them wanakuwa na pressure after kutoka hapo. By the way, wanakuwa na pressure. How? Wanatumika vibaya. Nimemeet na a lot of people. Mimi hapo nyuma
Na si wanakuanga washapangwa, ushaambiwa hii ndo tunafanya, ama unastukiliwanga tu kwa scene unapata umejieka umefinywa kwa kona fulani yenye inabidi uende naye?
Okay, unapangwa, unaambiwa no beating. But kuna wengine wameambiwa we, fika mahali pa kupiga piga. Unaona?
Oh.
Now, hao watu wametumiwa vibaya, kutumia vibaya hata si kupigwa. Upande wa mshahara, wanaachishwa kazi zao zenye daily, they are daily. Wakienda huko wanalipwa pesa kidogo. Wanachangisha, huyu jamaa anachangisha almost 70K, huyu jamaa anapewa 5K. Jamaa anasikia vibaya. Nasikia. Juu yeye ndio main character, yeye ndio anafanya huyu jamaa anapata hizo do.
Na sasa si mtu angefaa basi sahii akuwa amesikia vibaya na wameachana kabisa ni DCI Freddy na Dave.
Wameachana. Unasemaje wameachana?
Yani saizi kama kuna mtu basi part of those people wenye wana act na wanachangishiwa kwa jina yao, tusaidie fulani, tusaidie huyu. Tumeona DCI, nani DCI Freddy ndo amekuwa akisaidiwa sana kuchangishiwa. Sasa kama anapewa pesa kidogo, yeye ndo angekuwa sahii washaachana na nani kabisa.
Freddy hajai pesa kupewa pesa kidogo.
Kwa sasa yeye anafikishiwa bei.
Freddy has been a main character. And to add on that, Senior Dave akikufungulia channel, hii channel ya Freddy ni project ya Dave.
Hey!
Akifungulia channel, lazima kuna percentage unampatia. At every hata hii hata yangu alikuwa ameniambia hivi.
Oh. Juu siku hizi kuna ile nini kwa setting ya YouTube unaweza share revenue.
Yeah. So anafanya hivyo, si ati wameachana. Hiyo channel mpaka amepin link kwa yake watu waende kwa subscribe. See you saw that? Ama hujaona?
Nimeiona.
Amepin link akasema here is this is Fred channel, go subscribe and watch videos. Watu wanawatch.
Hiyo ni project.
Hiyo ni project na ana promote project yake. Now, kwa nini hao watu wanafinywa hawawezi kuja kuongea? First, these people don't have that courage. They don't know hii audience. Unajua unaweza kuja useme oh Senior Dave nini, watu wakutusi.
Lakini isiende mahali.
Haitaenda mahali by the way, haitaenda.
By the way, utusiwe hata ufeel vibaya zaidi ya venye ulikuwa una feel.
Feel vibaya. These people don't have audience. These people don't have channels.
Hawana hizo platform za kujinini.
Hawana platforms. Wengine ni wamama, wengine ni wasichana wadogo, wengine ni vijana wenyewe bora wamepata kitu ya mkuu. Kama hao vijana wanatumika kama magaidi. Hao hata huenda hawana phones ama wako na tutululu. Bora wamelipwa kitu yao hapo but wanaumia but hawezi sema. Now those people, mimi I'll reach out to those people. Let's wait. Mimi lazima ni reach out to those people na nitawaletea hapa the whole story. Yeah, alikulienda aje? Wakafanya nini? Walimaliza aje? Na let me tell you Maina, hakuna mtu anatoka kwa Senior Dave anatoka akiinuka anasema Dave amenisaidia. No one. No one, I'm telling you, no one.
Ai.
Angalia, look from bibi yake mwenyewe. Wanakosananga every now and then.
Hao nayo wanakorofishana anga mbaya sana.
Yeah, why? Huyu jamaa is not the person mnaonanga pale online akisema oh I'm of God, we are helping the needy. Needy mgani? Mtoto anachukuliwa hapa anapigwa content anarushiwa ka 500 anaambiwa enda ulikuwa unatoa wapi?
Wah! Mambo ni mengi.
Na ndio ujue mambo ni mengi watu wana act. Mazuri kuna siku amenitumia hapa voice note akiniambia, "Oh bro, mbona unanipiga vita?" Mimi sikumpiga vita. Hii vita yake sasa ilikuwa ya wanawake. Yeye amedanganya mafans karibu watano wasichana.
So Mazuri hauna ile main reason ya kukosana na yeye.
Kumbe wanajuana.
Nyinyi ulikosana sababu ulikuwa unajaribu kumwambia ukweli na kumadvise.
Kumwambia ukweli, Mazuri akani hate. Hiyo ni hatred ilianzia hapo. Na sasa venye watu walianza kumuuliza niko wapi, anaambia watu mimi nimerudi kwa ugaidi. Because niliona hatuwezi work na yeye uongo yake, tabia yake, because unajua miscarriage ni mbaya sana kwa mwanamke.
Eh,
Alafu another thing, this lady was hapo kwa church ya Pastor Prince. Na sisi tulikuwa tunaenda hapo wote. The last time tulikuwa na Mazuri kwa church, kuna picha hapa naweza kuonesha. Ni niseme 3 months, 4 months ago. But me I go there. Kama hata watu nionangi Sunday, mimi nashindaga hapo kwa kanisa hapa kama leo nimetoka huko. Unaona? Kuna fan amecomment hapa akasema, "Oh, we want to see you in church." Oh, seeing me in church, so what? Not going to church on Sunday doesn't mean that I don't know God. I have my relationship with God. Naomba mimi I do pray. Kama kuna mtu hana kaunga mahali pia mimi nasaidia. Kusaidia si lazima tukue tajiri mkubwa upee watu mamilioni.
si lazima ukuwe tajiri.
Touching someone's heart na si mbaya, but kuibia watu ni mbaya.
Na kusaidia si mbaya.
Sasa hiyo ndio kitu tunakana. Mpaka ma characters huibiwa. Hizo pesa za michango wanaibiwangu. Ndio wanalia wakitoka huko. Na hiyo ndio hatutaki. Unaona? Hiyo ndio hatutaki. So what we say, hawa watu wasipoacha kuibia watu, their days are numbered.
Unaona?
Ah, sasa
Watarudi nyumbani walime. Hiyo jembe Mungu amewapatia, wachape acting kama Mark Angel. Tunawatchingi, tunajua ni comedy na tunalia, inafika mahali mpaka tunahurumia Mark Angel akifukuzwa na kabag, tunasema huyu ataenda wapi? But tunajua ni content. Ni content, ni acting. Now, mbona hawa wasikuje? Imagine mtu anapiga content ati anasanya pesa, anapeleka pesa kwa mlima kama dhabihu. Nani anakula hiyo pesa kwa mlima? Ati pesa impelekwa kwa mlima imeibiwa. Hey, Buda, nani ashaichanga pesa ya dhabihu akapeleka pesa manoti kwa mlima 300,000?
Hakuna.
Who is that? Na mafans hawataki kufunguka akili.
So we pesa nyingi ushaiona imechangiwa kwa life ilikuwa ngapi?
Ni mita 1.
Mita hivi mara moja.
Mita ile time tulikuwa, hey, mita bana.
Hiyo madakika mnakaa 1 hour. Ai.
Wana wagani tulikuwa tunatoka studio.
Si mkuje huku hata mimi mnichangie tu hiyo pesa basi.
Tulikuwa tunatoka studio saa 7 na saa 10, saa 8, saa 9. Inabidi hata umelala studio juu ya kuogopa kutembea nje, unaweza pigwa ngeta juu umetumia kwa kitu. Kwa kitu umetumia kaende. So
Watu huku nje wako na huruma basi ya kusaidia.
yeah, people, kuna watu wa kusaidia, and that's why nikasema there is genuine people out here wenye wanataka kusaidia, but they are hawajui wanascamiwa.
Hawajui wanascamiwa.
Now kuna hizi pesa zilitumwa za tuangalie Kenya. So umesikia kuna nini kikundi cha FBI kinakuja kuchunguza pesa zilitumika kwa nini.
Ile ya
Sasa niambie, kama government inaibia watu hivyo pesa za kusaidia watu watoto, sasa ndio itakuwa hii yenye wanasanya bila haina accountability.
haina accountability na haina any track. Ni wewe mwenyewe umekaa tu ukachukua simu yako ukasema, ai, nasikia fulani ametekwa nyara, wacha nimtumie.
Wacha nimtumie. Now I'm not
Tunataka transport.
here kutarnish someone's name. I'm not here niseme acting ni mbaya. I'm not here create sijui views about what.
Juu ni content, ni kama tu ile content ingine.
Yeah, ni content, but my mafans wa Big, if you have been supporting these content creators, heko kwako, but know who you are supporting. Kama nani anaweza, so by the way, una camera, you can talk to your fans, waambie mimi nachapa content, I'm reaching out to people, unaona, support me nipate.
Oh, yes. Wanataka hiyo ya uongo.
But watu wanataka ya uongo.
Kupata
Hata Mika, kuna nini hapa na Mika inasema aje? Mi napenda Bible sometimes. Eh? Mika inasema aje? Kuna kitabu hapa, ulaze utapata do.
Sai niunde kidonda tu hapa na nilaze ndapata do. Lakini nikikuja real niwaambie, hey guys, yenyewe niko na hii na hii. Si ati ni kitu sijai jaribu nani. Unaona? Mimi nishai jaribu by the way kuenda kuomba watu genuine na nilikuwa nahitaji msaada siku hiyo kabisa, nilikuwa nahitaji help.
Hii ni Bible inasema aje?
But unajua hakuna kitu nilipata.
You love evil more than good, lying rather than speaking righteousness. Sela, you love all devouring words, zile maneno mabaya mabaya, oh nini, you deceitful, deceitful tongue. Sasa yakina Senior Dave na deceitful watu ndio. God shall likewise destroy you forever. He shall take you away and pluck you out from your dwelling places. So tumekuja kuwatoa from their dwelling places. Wanajiita ma kingpin wa YouTube. Is either waendelee kuwa kingpin, watuambie wana act na michango hiyo michango wanasema, ili wakuje waseme tunataka michango because hii imefanyika hivi hivi, wakuje right. But kutumia jina la Mungu kudanganya watu, kucon watu, that's what we are saying no. Sisi hatuna ubaya, we just say no kwa kuibia watu, my brother.
Na wewe unafeel aje wakati watu kwa comments zako wanakuja against, wanakuja zile za ni kama wako trust, ni kama juu nimeona comments nyingi pale hivyo watu wanakuja ni kama yani wa trust kitu unasema, hawaamini kitu yenye uko unasema. Wewe una feel aje wewe mwenyewe kivyako?
Mimi kitu naweza waambia,
Una feel ni kama kuna kitu unafanya wrong?
I don't, no. There's kwanza sina feeling yoyote because I know I'm doing what is right. That's why when uliniambia you wanna interview me, siku feel any weight. I didn't feel any weight ati nitaanza aje kuongea because already ni kitu iko.
Oh, juu sasa una feel ni kitu hiko, si ati ni script, ati nikumbuke mali nilisema hivi hivi ndio nisijichanganye.
No. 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 Ni kitu iko, these people are acting and they are conning people. So what else? Na tunaambia mafans that people are conning you, hawataki kusikia.
But si tunawaambia wa stop kuacha kuwatch.
Ah ah. Conning, hata si tunawaambia mnaconiwa. Stop sending your money. Hawataki kusikia. Wanakuja hapo wanatusi. Na kama kuna mafans wako hapa, few of them wameibiwa. Hata ukiona kuna watu wanafaa wanataka kucomment lakini wanasema walishaibiwa. So wataibika tu.
Wanaacha tu iende.
Wanaacha because Ingekuwa
Unajua nilistuka kusikia kwa Watchdog ule mama wa Tanzania bana ameibiwa 1.5 million mtu mmoja. Watu wako na jokes huku nje.
hiyo ni 30 million ya hiyo ni 30 million ya Tanzania. Unasikia? Hiyo ni 30 million ya Tanzania. Ndio huyo alinitumia message. Unajua nyinyi mnadhani tu mimi nakuja hapa kuongea vitu ati hakuna. Mimi tunakuwa reached out na hao watu.
Sasa nikuulize kwa hiyo yote, Yote tuseme 9 10. Wewe unaweza ambia nini sasa hawa watu, wachane na hawa watu wanacon wanachangiwa.
Yes.
Hawa watu wako willing for help. Hawa ma views, Mafans wenye wako willing ku help, wako na hiyo resources, wako na pesa. Wewe unaweza wapea advice gani basi? Waache kusaidia watu ama waache kutoa pesa zao kwa hizi mambo za mtandao, wakae tu hivyo sasa. Wakuwa wanasaidia watu wao, wanaona huyu anahitaji msaada.
Kitu tunaweza sema there is a need in the palace. Kuna kitabu imeandikwa "There is a need in the palace." Inamaanisha mpaka kwa kingdom, yule king of England, queen of England, kuna kitu anahitaji.
Bado anahitaji.
Namaanisha vipi? Watu wanahitaji msaada. There is genuine people who need help out here.
Kabisa hiyo sasa hata umekuja kwa point nzuri.
Unaona? Kuna watu ambao wanahitaji msaada.
Na utajuaje huyo mtu ni genuine?
Utajua juu mtu ni genuine.
Sasa hapo naenda kuna problem.
Problem inatokea hapa. Government is fighting children's home. Kuna home based helping. Kuna watoto ambao ni vulnerable, kuna wamama ambao ni widows, kuna watu ambao ni less privileged, kuna watu hawajasoma. Na utajuaje hawa watu? Kuna communities, kuna chiefs. Eh? Kuna chiefs, eh? Unajua tungekuwa na content creator mmoja anaenda kwa community, anatafuta chief, anamuuliza, niko na mafans. Ningependa, lakini sasa shida tena huyo chief atakula na yeye.
Na tena wewe naye tamaa itakuingia.
Tamaa itakuingia sasa basi. Umekuja vizuri. Hii tamaa ndio iliingia Senior Dave.
Juu nimeona most of them hawa watu wana nini. I think inaweza kuwa fiti. Mimi naonanga mimi hata mimi nasema mimi mwenyewe. Sijawahi changia mtu online mimi, sijawahi, wacha niseme ukweli, but niko na roho ya kutoa pia mimi. But mimi sikutachangia mtu ninipate Dante, naona uko huyu ako na shida yenyewe na namba imewekwa pale ni ya ule mtu mwenyewe.
Exactly.
Basi yenye naweza mpigia, naweza enda nimvisit pale mimi mwenyewe nimpe kitu yangu.
Exactly. Exactly.
Hivyo ndio mimi naonanga inaweza faa. Juu tukisema tuache kuchangia, kuna watu wako genuine wanaumia.
Exactly. Hatuwezi. Watu wanaumia huku nje.
Kuna watu wanaumia.
Yeah.
So I think kitu nayo watu wanaweza fanya ni watu basi waanze kupiga content legit. Hata kando na kuact, hata kama Dave anachanganya na kuact na wako na moyo ya kusaidia watu, basi watafute watu legit basi.
Legit. Watu ambao hata unajua Dave, ukiwa majuu, ukiwa hapa Kenya umpigie simu mwambie "I want to visit you, nisaidie mtu mwenyewe, niletee mtu kakitu ule mtu nisaidie," anakublock. Hata umwambie uko na 10 million, atakublock.
Wacha mtu ako na shida sasa real
Atakublock. Hapana, hao watu wanapiga nao vipindi anaenda kuwasaidia. Umpigie umwambie nataka niko na nguo ama niko na chakula, nataka tuende na wewe to meet, tuende kwa huyo mtu.
to meet kwa huyo mtu
Eh? Juu anajua utajuana na huyo mtu, utachukua namba yake. Juu alishapanga na yeye kipindi.
na utajua ni mkora.
Unaona? You will know the truth. Are you getting me?
Sasa nataka mtu anacheza na M-Pesa.
Anataka mtu anacheza na M-Pesa, amwambie wewe tuma hizo pesa, nitapeleka. I'll do that. So yeye anataka hivyo. Atakublock.
We.
Kuna huyo mama alikuwa anaitwa Auntie wa Majuu, Madam Kate. Madam Kate alikuwa amepea Dave mpaka gari yake Subaru Forester. Ilikuwa inapaka hapa kwa studio. Alikuja kujua hizi vitu ni uongo through Anita, bibi yake. Alinyang'anya hiyo gari haraka immediately. Madam Kate alikuwa ametumianga Dave 300 tukiona hivi. Ile time alikuwa amepotea. Alimwambia nikopeshe hizi pesa. Niko hospitali ile time sasa alikuwa amepotea kwa hospitali. Madaktari wanahitaji pesa fulani fulani. 300K zilimezwa hivyo na maji. Ilikuwa ya mkopo. Ya hapo ndio walikosania.
That's why these guys wanaishi kuhamahama.
Wanahama because
Wakika place wana feel hapa imejulikana tu.
hawako safe.
Change location.
Mazuri za amehama juzi. Mbona? Alikuwa amejua by the way, sasa Dave alikuwa anataka kuanika Mazuri. Dave was going
Walikuwa wanataka kukulana wenyewe kwa wenyewe.
message ziko hapa mpaka Mazuri akiniambia si tudhibiti Dave. Iko hapa, unajua unadhani mimi naongelea mtu vibaya. Mi siongeangi kitu hakuna. Actually unaona hivi mambo mimi ongea hapa online. Siongeangi ati nimevuta bangi.
Ati tudhibiti Dave. Alafu rudi uruko wewe mwenyewe ujipate kwa ngori.
Unaona? So huyu ni mama alikuliwa ile 30 million ya Tanzania. Naomba muanike sana Jay.
Ameniibia pesa zangu zaidi ya milioni 30 za Tanzania. Sasa anapambana na Alex kwa kuwa aliniibia siri kuwa naibiwa. Alex ndiye aliibia huyu mama siri kanini. Alex sio mbaya bali ana hofu ya Mungu na alishtuka kuona Jay anaumiza kila siku. Kuniambia Mungu kasema nitoe dhabihu ya uongo.
Wakikuona we ni unatoa doo sasa wanaanguka na wewe, wakuachilie kila siku ni Kasimu.
Wanaanguka na wewe. Ah, Kasimu uambiwe, unaona huyu aliambiwa atoe dhabihu na Mungu amesema atoe dhabihu.
Hello. Ah, watu wanaongea na Mungu, usicheze na hao bwana. Eh?
Riaga, before nitoke kwa Dave, Riaga alikuwa wameletana juu na Dave. Nikasema si nitafute content creator mwingine ni work na yeye. I talk niliongea na Riaga nikamwambia mahali penye niko siko safe, naomba unipatie kazi. Riaga came to kwa studio ya Dave. Wakaambia Dave mimi naomba kazi kwake. Unaona? Unasikia? So hawakuwa maadui because I just wanted mimi nilikuwa nimwambia Dave mimi nataka kuondoka. Nilikuwa nimwambianga kidogo akaniambia wewe kaa ufanye kazi. Because mimi nilifeel environment haiko sawa.
Wewe ulifeel tu hapa si fit.
Imagine being with the people when you smoke, you don't smoke. Unaingia studio inanuka moshi na wewe ndio umeachiwa mandate ya kunini ya ku make your studio ikuwe safi. Cast wakikuja wapate studio ni safi. Utaanzia wapi? Masigara, mabangi, uchafu zimetupwa, ashes. Ai, nilichoka bro. Fika mahali nikachoka, nikamwambia no. Sitawezana.
Juu better hata ingekuwa sheria basi no smoking hapo ama nini.
Nilijaribu mpaka mimi mwenyewe nilijiwekea. It was looked down. Haikuwa inafuatwa. They overlooked it. So hapo niliteseka kwa Dave by the way. Kusema ukweli niliteseka na nilivumilia because I was not ukiangalia vizuri video za Dave mimi nilikuwa nyuma ya kamera. Kwa nini? Dave hakutaka kuniweka mbele ya kamera because alinijua who I am.
Wewe anaona wewe una feel guilty.
Yeah, nilikuwa na feel guilty vibaya sana. Because Sunday mimi nilikuwa nimekataza Dave siwezi enda nini. Nilikuwa naendanga, by the way, ukienda kwa video kwa Apostle Joshua Sunday nikiwa kwa Dave hizo masiku, nilikuwa naendanga Sunday church ya Joshua na live streamia. Sunday wao walikuwa wanachukua na Elvo anaenda kazi kushoot. Mimi nilikuwa naendanga church. Nilikuwa nimwambia kunilipo usinijipange Sunday, sitakuwa naingia kazi. So they took that nini wakasema, ai huyu anakaa godly sana.
Huyu hawezani hapa. Na nimeona mpaka kuna watu wengine wanasema pale kwa comment section. Unajua wanaongea ni kama somehow wanakuattack sababu kuna watu pale wanasema kwa nini wewe na wewe usifungue basi channel ama wewe si hata kufungua, siko na channel. Wanasema kwa nini wewe usianzishe content kama hiyo basi.
Siwezi anzisha content kama hiyo because ni risky at the first place. Huh? How risky it is. Spiritually it's risky. Unalaani kizazi chako. Mtu anatoa pesa akijua hii ni ukweli unafanya. Hiyo pesa unaenda unanunulia watoto wako chakula bro, unalipia watoto wako school fees. Sio mtoto atasoma hata ipata job. Nasikia? Mtu anajinyima.
Lakini si unaweza anzisha tu na sasa wewe uweki mchango, wewe unapigia tu hawa content wakipigana mureka huko, wakifanya nini?
Acting si mbaya. Tushaanza kusema, tulianza na kusema acting is not bad.
Kama nani, kuna huyu mmoja nimeona, sijui kama ameanza ama hata tena yako kwa hiyo line ya kuanza kuchanga.
Comrade Flavor. Kuanzisha kuchanga.
Huyu jamaa anajiita Gucci ama nani?
Gushi. Gushi alikuwa anachanga wakati wa Nguku wa Nguli.
Gucci. Gucci na alikuwa anachanga.
Kwani hujawachi Gushi wakati wa Nguku wa Nguli?
Ai, lakini Comrade hajawahi changa.
Sijui ni Nguku wa Nguli. Comrade sijaona because content yake ni ya street, afanyi follow up. Unajua follow up ndio inaleta shida. Watu wana extend nini alafu wanasema hii kipindi situweke hivi, ifike mahali mtu ako na shida.
Oh, by the way. Unafika mahali unaona hapo amelalia huyu huruma sana, wacha tumwekee shida, pesa itoke.
Wacha tuweke shida ndio alete kakitu.
Okay. So hii ya street at least hata kama ni acting ama ni real, but hao wanafanya tu vitu zao, drama zao, mnawatch maresori pale Afro Cinema kanasonga.
Ah, hiyo iko sawa. Yeah, true.
So thank you so much for your time manze.
Mimi na appreciate.
Mimi nimefurahia tumeongea na wewe na fans maybe amesikia kitu alikuwa anataka kusikia, na kama hajasikia vizuri, kama kuna swali maybe sijauliza na alikuwa anataka niulize, anaweza enda pale kwa comment section drop ya swali yako hapo, uulize venye wewe unasikia, Ama venye wewe unaona. Mimi nimefurahi sana nani, Director Lee, labda uongeleshe hao watu hapa hivi, kuna mwenye hajawahi kuona kujui, akuje huko naye asipige support kwa channel yako pale hivyo.
And ningeomba sana channel yangu hata ushare hiyo video kwa channel yangu, Nitashare kwa channel yangu, that is, na pia watu wakimbie pale link yangu.
Na mimi nipini hapo nini yako. Wakuje wajisikilie mwenyewe huko na waendelee kufuatilia.
Yeah, actually nitawaletea cast. Niko na some cast, nisha shoot video kadhaa. By the way, for information, sitakuonesha because sijui pia sijajua umekuja na njia gani, hatujaionana the first day.
Ai, mimi sijatumwa.
Huenda umetumwa, hata nimetembea na wewe nikiogopa ogopa, but si umejua kwangu, si umejua kwangu.
Kisema ama huyu jamaa ako na secret mic. Mimi nimejua kwako kwa nyumba.
This guy amejua kwa nyumba. Feel free to come.
Na that hiyo ndo uloyo yako na inachezea hapo. Uloyo, yani uaminifu wako.
Yeah.
Kuleta mtu ndo yani tujawai meet, tujawai onana, leo ndo imekuwa the first time hata communicate. In fact leo ndo nimetoa namba yako kwa YouTube yako. Unaona? So na umetrust huyu mtu, umekuja tujue kwangu, twende hivi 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 1 2 3. Unaona hiyo bado ni uloyo yako.
Sinanga ubaya. Sinanga ubaya guys, si wewe peke yako. Kuna mama zangu, kuna mama zangu hapa, kuna ndugu zangu kutoka Mombasa wanakujaga, nawapeleka kanisani, wanakuja kwa ajili ya maombi.
Anybody.
Kuna some of them wanalalaga hapo kwangu, mimi natafuta mahali pa kulala. I am that general na sijigambi. Si ati ni kujigamba. I'm saying this because so that people can know who I am. Mimi si gaidi, sijai kuwa gaidi. Unaona? I'm a good person, me I'm a learning person, I'm an alumni of Mount Kenya University. That's why niko Thika. Si ati nilikuja Thika kunini mananasi. Nimesomea film and media production. Hii ndio kazi mimi nafanya. Graphic design, whatever, posting, designing and so on. So nimefanya kwa studio kadhaa hapa Thika Town. Watu wananijua. Si ati mimi ni mkora. No. So what I mean is, guys, tafadhali, whatever you hear kwa my channel ni ukweli na ni ukweli mtupu. And I'm going to do a follow up. Kuna video kadhaa nisha record na some of the cast wenye wamedhulumiwa kule kwa Senior Dave, wamedhulumiwa kule kwa Mazuri. You will see them.
Na ulete evidence.
Now,
Sisi tunataka kuona evidence.
evidence I'll come with it. Evidence I'll come with it. Nitawaletea, kuna huyu fan aliibiwa 10K. Naenda video ita drop kesho jioni. Leo nataka wache hizi ziende na nisha meet.
Na ushameet.
Nilimmeet jana mwendo wa saa 10 hapo. We recorded a video. Naenda ku upload kesho saa 10.
Hey.
So guys, be ready to have it. Na kimbieni pale kwa channel yangu, do a subscription, Director Lee TV. Nawashukuru sana.
Na mpaka saizi kuna mwenye amekupigia simu kati ya Jay na nani? Na Dave.
Jana ndio nilipigiwa for me to come up with that video yenye nimevaa red. Nilikasirika, hata ukisikia nilisema nimekasirika sana. Why? Kuna jamaa imetumwa inipigie simu inaniambia niachane na nani. Saa hii iliblock hiyo namba. Anasema niachane na story ya Jay na Senior Dave. Mimi nifanye vitu zangu or else wananikujia. That's why niliunda hiyo video actually. Na kwa nini aseme hivyo? Hii kuna group iliformiwa tukaita wachawi, na nilikuwa hapo kwa group. Senior Dave is there up to now, ako hapo. Nani Fred ako hapo, Apostle Joshua yuko hapo, kila mtu ako hapo.
Oh, so hata huko umeanza kuexpose anything.
Sikuwa ni sasa kitu ilifanya alinipigia na sasa hapo nikalipuka.
Alikupigia tu simu akakwambia mwachane hiyo story. So huyo ni mtu alitoka kwa group. Ni information alitoa pale kwa group ndo akaambiwa.
Yeah. Exactly. So aliambiwa hivyo na mimi I don't know whether ni director wa Jay, I don't know, siwezi sema ni nani, but ni mtu anahusiana na Dave na Senior Dave na Jay. So huyo mtu ndio alifanya nikuje ni shoot hiyo video. Na huyo mtu ndio akasema okay, so these people wanajua they are doing wrong, they want to justify themselves na hawataki watu waongelee hii story. That's why I came up. Si ati ni grudge. Si mimi nilikuwa nimenyamaza. Jana niliitwa kwa hii group. I was the main character kuongea kwa hii group jana. Nani Watchdog ako kwa hii group ndio huyu. Naona hii group. Ndio hii imefika to 30 members.
Na inakimbia.
So Senior Dave ndio huyu ako. Si ati tunaongea, niliongea akiwa. Sijui turukei kama ako.
Ako hapo tu anawasikiza chini ya maji.
Watchdog ndio huyu ako hapa. Yeah. Hii group iko na watu wengi.
Lakini ya comment anawasikiza tu.
Dangulo ndio huyu hapa. Yeye ndio pia yeye tunataka kumchimba. Tujue hivi vitu anafanya, maombi ako na malaika.
Dangulo.
Dangulo sijui anakuwa na malaika ama anakuwa na mitume.
Nasikia sasa hii kuna mitume, mitume fake, sijui mitume.
Do you believe in mitume? Ushaiona mitume?
Mitume kwanza ndio.
Sasa YouTube iko na mitume. Mimi wenye sijaiona church. Wewe kwa Pastor Ben JCM ushaiona mitume? Haya, kwa Ng'ang'a ushaiona mitume?
Hapa.
Kwa nani Kanyari hata wewe mwenye anaiba ushaiona mitume?
Hakuna mitume huko, but YouTube huko mitume.
YouTube kuna mitume. How? Na huyu mitume aliletwa na Riaga. Riaga, we are coming for you also. So just
So wakae tayari, wakae ready, wajiprepare.
nyinyi jueni tunataka kuwachimba. Mjipange mapema. Is either you change or perish.
Hii vita umeanzisha my brother, very ngumu sana.
Na nani wewe uopi kustaki sasa hii Senior Dave amue kuchukua hatua akustaki ama J wakuweke ndani sababu unawaharibia jina.
That's why nimesema
Sana sana hapo kwa kuguza relationship zao, oh, mara wamefanya hii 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 hii.
kuna evidence.
Hey, achia hapo.
Unasikia? Kuna evidence nikipelekwa pale. Unajua kwa nini bado why am I si wako na ma DCI?
No,
Hujiulizi wako na ma DCI na naongea na sijatafutwa. Si namba yangu iko kwa mtandao. Location yangu ndio hii.
watume hao ma DCI wa kutrack.
Location yangu ndio hii bro, iko on. Location iko on. Si ndio hii? Let me see, let me show you. Ndio hii location iko on.
Location iko on
Location ikiwa on, ukiwa na namba ya mtu as a qualified DCI unaweza pata msee.
haraka sana.
Ndio hii location iko on. Mbona sijapatwa mpaka saa hii?
So sasa hii ni 24 hours imeisha hujatumaniwa.
Mi ndio huyu, I'm free man. I'm doing what is right. Let them come.
We,
Yeah. I'm Dante. Sasa acha nijirudishe kwa ile jina yangu Dante, because people know me as Dante, the former director of Senior Dave, mwenye nimejionea mambo mpaka nikajiuzulu.
ujirudisha kwa ile jina Dante yenye tunakujua, the former director.
So here I am. And then mwambie huyo kingpin wenu that I'm exposing him na content creator creation yake ya wizi. That guy is a Kinuthia, ni mwizi and sijui niseme nini.
But to come clear umuexpose ati ana act ni vibaya.
Ah ah, anaibia watu.
Con.
Anaibia watu. Zanzibar was a conning. Ilikuwa project ya kununua CX-5 Zanzibar, alafu ikuja hapo iambie watu kuna fan ametoa 8 4 5.7 million.
X5.
Google how much do a new KWD new model ya 20 hiyo sijui ni 20 2016 ama 2019 model. Enda angalia how much does it cost. Yenye inatoka nini? Wacha hii second hand. Yenye inatoka
Mpya brand new.
brand new yenye inaimportiwa iko yard.
We, anyway si tume
Before ni umalize, nataka kuambia Senior Dave hata
muaddress. Unajua ananiwatchingi by the way.
Senior Dave, I was your director. You know what I'm saying is all true. Na kuact si mbaya, you are doing a great job. Wewe ni mchapa kazi. But the problem comes in whereby unajiita mtu wa Mungu. Show me mtu umesaidia ako successful. Atuoneshe, atupigie follow up na huyu mtu akuje.
Watupigie hiyo follow up. By the way, we need to kusikia pia side of them.
Yeah, atuoneshe watu wenye amesaidia.
Both side.
I remember nikiwa kwa Senior Dave, mimi ndio nilikuwa na pressure tufanye charity work. Mimi ndio nilikuwa na pressure sana tufanye charity work.
Kwa ile channel.
Yeah, kwa ile ipusho ilikuwa inaitwa real, but pesa zinatumwa, yeye anachukua yenye anawacha like kusupport.
Na mbona hiyo channel by the way pushiwangi? Hiyo ilikuwa inawekwa real.
Anachukua kidogo anapatiana, anapatia msa, yeye anajitoa, anaachia hapo.
Oh. Na hiyo story anaachia hapo sasa.
Unaona?
But hiyo ilikuwa sasa real kwa hiyo channel.
Ilikuwa real, tulikuwa tunafuata na
Juu niliona kuna mtoto sijui alikuwa apelekwa shule nini, ilinunuliwa uniform mpya.
mimi uliona mimi ndio nilikuwa na huyo mtoi. Hata iko kwa TikTok yangu mpaka sasa, hata kwa channel yangu niliupload.
But hiyo mko mnapush hiyo content sana.
Hatukuwa tuna push sana because unajua kwa nini? Hiyo content inataka pesa. Content ya kusaidia inataka pesa. Why? Utaenda kwa huyu mtu, huyu mtu ako na shida. Kitu ya kwanza lazima huwezi mpelekea maneno.
Lazima huwezi enda mikono tupu ati una expect pesa inatoka huko na ikikosa kutoka lazima saa uende wewe naye na hata kama ni ka shopping ama nini.
No, ikosa kutoka. So lazima uende na kakitu. So we used to go. Sitaki upige copyright bwana. So we used to go. Sijui content iko wapi? Kwani nimefuta video zangu ama ni data sina? Anyway, ni kama sina data. So my brother, Senior Dev, Dave, I just want to we ni neighbor wangu by the studio yako ni neighbor yangu.
So maneno ya mwisho ya kuambia Dave sasa.
You are very close to me. Your characters niko nao around wenye umechapa nao vipindi. The tycoon guy ako around. Mwenye alisemanga si yeye ndiye amempatia nini. Wale mechanic wenye walikufungulia gari wakatoa milango wakaweka kando. Eh?
Kasema imeibiwa.
Wakarudisha the same same milango. Unaona? Pesa ikachangwa, milango ikanunuliwa, milango yenye ilikuwa ikarudishwa. Hiyo ikanunuliwa kutoka hapo kando ikarudishwa.
Ikarudishwa.
I have their contacts. Mimi ndio nilikuwa nawapigia simu. Unaona? So me, I did a good job, but now the mistake you did,
So unataka afanye aje?
kitu utafanya, no, huwezi quit YouTube.
Aquit YouTube. Aache content.
Huyu jamaa ni icon. Huyu jamaa ni icon. In fact anafanya kazi mzuri. But the problem anafanya, aache kuibia watu because ana influence watu kuibia wengine. Is an influence. Hiyo sasa ndio hatutaki.
O sasa hawa makina mazuri hao ni macopy paste.
Copy paste.
Wanafanya juu fulani anafanya.
Juu fulani anafanya. Na pia hao wanang'ang'ana wakue juu.
Pia wachange sana, waitwe yao ndio wanachanga zaidi.
Ndio sasa wanakuja with more creative.
Yeah, that's why we want to kill. That's what we want to kill. So tafadhali Dave, ukishoot, just tell your people you are acting.
By the way.
Kama unataka support, wakupatie support in the name of her, una act maybe. Unajua sometimes unaweza kuwa street, kamera ivunjike kitu. Come tell people that camera anataka usaidizi.
By the way. Ama umepata mtu genuine tu mwenye anataka msaada ya real.
Ambia watu. Go with some people wenye hata fan anaweza because nilikuwa naona ana block mpaka fans wengine wenye wanataka kuoffer help physically. Anawa block because anajua fans hataki meet, anajua fans mkimeet atajua the ground, achukue namba ya huyu jamaa, amuulize hii story ilianza aje, apate kumbe hii kitu ni yeah, kumbe hii kitu ni scripted.
Hataki meet. Wata Juu fans atataka kujua more zaidi.
Hata kama huyu jamaa ako na shida iko exaggerated, unaona, exaggerated to an extent. Sasa watu wanaoffer more sympathy. Kama huyu huenda huyu jamaa ameshindwa tu kulipa rent, but anaambiwa ati amepatwa mahali, unaona, ameambiwa actor amepatwa mahali. Sasa hiyo nyumba yake ndio itakuwa amechukuliwa nyumba. Unaona sasa hiyo sasa ni kuibia watu. Sasa hatutaki hiyo. Huyu mtu aoneshe tu nyumba yake yenyewe hana chakula ama ako na shida fulani na ako kwa nyumba, yes, ama ameshindwa kulipa rent and so on.
Anataka hii.
So hiyo ya tuchukue mtu tuanzie ka video tumpate mtu ako hapo na shida, hana nyumba, tunamchukulia nyumba. Nyumba is the same same house ya huyo jamaa. Watu wamenunua vitu, wanatoa tu mattress, wanaenda wanachukua nyumba mpya, wanaonesha hiyo nyumba, alafu sasa wanarudisha vitu za huyo jamaa hapo. Hiyo pesa ya ingenunua mattress kwa mfuko. Bro, hiyo ni pesa ya laana bwana.
We, lakini wale mnataka kuendelea kusaidia kuchanga, nyinyi endeleeni.
Na matusi mulete.
Nyinyi endeleeni kuchanga kwa sababu
Acha niwaambie walete matusi. But I'm not offended of the fans. Juu najua ni wajinga. Na sisemi ati ni wajinga walimezaliwa hivyo. Ni wajinga wameamini. Yaani hiyo ujinga ya kuamini mtu akwambia, "Ah bro, unajua nani amekufa?" Unasema, "Ah, mwenye nimekuwa na yeye saa hii, ah, uongo haezi kuwa." So hiyo ndio ujinga wako nayo. Unawaambia these people are doing this, wanaleta matusi. So nyinyi leteni tu matusi, mimi hainisaidii. At the end of the day nitashoot content, niwaeke, watch na mjue ukweli. Mkitaka kuchukua hiyo ukweli as the fact na mchange your ways, well and good.
Wa choose.
You choose, nyi wenyewe ndio wa kudecide whether to choose or not. Whether to choose kubelieve ama msibelieve.
Kubelieve ama msibelieve.
So sidhani kama niko na mambo mengine, not unless uko na solid.
Ah, mimi sina swali lingine, tumeongea mengi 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 sana yenye tulitaka kujua, yenye tulitaka kusikia, na kuna point kadhaa watu najua wame catch up hapo hivyo na wataziwatch. So anyway guys, thank you so much manze for watching mpaka hapo hivyo ndani ya BIGY TV. Kama huja subscribe, is your first time hapa, maybe umetoka kwa director pale hivyo, ama umetoka huko kwa Dave, ama umetoka wapi, pale popote pale, make sure umesubscribe hapa hivi ndani ya BIGY TV, na pia ukimbie pale, nitaweka hapo link kwa comment section ya the channel ya Director Lee, uende pale ujisikilie wewe mwenyewe na ufuatilie, ndo akiweka update mpya ya in case amepata evidence, ametutolea evidence, because what we need now ni evidence. Siku hizi Kenya tunatembea na
Work with the proof, facts.
proof na mafacts, hii ilifanyika na hii hapa na hapa na hapa, ndio tukuje to believe at least hawa watu wameanza kukuja kulia, oh, tumekoniwa. Kuna mtu by the way sasa ana fight depression because of this thing.
Sasa kuna mtu analia.
Kama hiyo madhe ametuma 10K anabaki na thao, unafikiri hiyo kitu ataisahau kwa akili yake?
Hata waisahau.
Kujua hii nilikoniwa tu hivi kiujinga.
Aya, this lady mwenye atuma 35.
Mimi nishawahi koniwa simu na inaniuma mpaka saa hii na ni like 7 years ago.
Imagine. Hiyo ni simu yenye ulitoa maybe 7000 ukabuy. Kuna huyu madhe alituma 35, babake eventually alikufa. Unajua hiyo kitu aombewe apone.
Na alikuwa ametoa ombewe apone.
Unajua hiyo kitu hiyo ni laana.
Sasa hiyo yeye anaishi na regret zile za hata ningetumia hiyo pesa nipeleke huyu mzee hospitali ama nimlipie OC. Anyway, wacha tuachie Mungu, sisi tusijaji sana. Tumemsikia director venye amesema. Tuko na mambo mengi ya kuongea, wacha tu tukatie hapa guys. Until the next time, bye bye, see you, peace. Ama kuna kitu umesahau kusema?
Kitu nimesahau kusema, mkuje kwa channel yangu, mtaonea huko.
Wakuja waone huko mengi.
Yeah,
Update after update.
baada ya nyingine.